Warĩ mũthingu atũũraga arĩraga akĩrĩrĩra mũrũme nĩgetha atige njohi.
Nĩgetha
Nĩarĩ na mwana wake na nĩoĩ ũrĩa oyaga kĩhũrĩra mũciari mwana wake amwĩraga mami tiga kũrĩra tondũ kĩrĩro gĩaku.
tondũ. Asante sana kanitha, Mwathani arogocwo.
Amen.
Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
God is good
All the time.
All the time.
and all the time.
God is good and that is his nature.
God is good and that is nature.
Wow.
Wow.
Oya guoko gwaku igũrũ okorwo nĩ ũranyona wega.
Inua mkono wako kama waniona.
Ĩkĩra mahũa, ĩkĩra mahũa, ĩkĩra mahũa, ĩkĩra mahũa, cokia thutha, rehe.
Weka maua, weka maua.
Ah.
Ngeithĩria andũ erĩ mere nĩ wageithio nĩ ngombo ya Ngai.
Wageithio nĩ ngombo ya Ngai.
Salimia watu wawili waambie wamesalimiwa na nabii wa Bwana.
Ngeithĩria andũ erĩ mere nĩ wageithio nĩ ngombo ya Ngai.
Umesalimiwa na mtumishi wa Bwana.
Wageithio nĩ ngombo ya Ngai.
Ũcoke ũmwĩre Ngai akwende,
Ngai akwende.
Kisha mwambie Mungu akupende,
Ngai akũrathime,
Ngai akũrathime.
Mungu akubariki,
Ngai agũtũrie
Ngai agũtũrie.
Mungu akudumishe
na Ngai agwĩke wega.
Na Ngai agwĩke wega.
na Mungu akutende mema.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Ngoro yakwa nĩ njega, ĩna thayũ na ĩna kĩĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo.
Moyo wangu ni mwema, una amani. Kuna tumaini la uzima.
Amen.
Nĩ honokete, Jesu nĩ Mwathani.
Meokoka, Yesu ni Bwana.
Toria ũcio ũngĩ, we no ũhonokete?
Uliza mwenzio kana kuwa ameokoka.
Ngai, nĩ tondũ wa wendo na ũtugi wa rĩtwa rĩaku Ngai, nĩ ndagwĩta niĩ ngombo na ndungata yaku mũthĩnjĩri mwega.
Yes.
Nĩ ngũgũcokeria ngatho nĩ ciana ici mũthamaki wa matu-inĩ ũmarehete thĩinĩ wa nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku Ngai.
Yes. Amen.
Ugĩte gũtirĩ hĩndĩ ũgacemania andũ aku oro ũguo tũhũ mũtũra muoyo.
Yes.
Ugĩte ndũkara metha hatarĩ na arĩi Ngai wa arĩa marĩ muoyo. Rĩu gĩũke na nĩgetha ũtũihũrĩre mũthĩnjĩri mwega wothe ũkinyithĩtie magũrũ make ona arĩa maratuona marĩ kũraya.
Amina. Yes. Yes.
Message ĩrĩa ũkirie kũrekereria mũthenya wa ũmũthĩ ĩrotuĩka anja ya ciũria ciao, ĩrotuĩka ũtheri rĩrĩa megũtuĩkanĩria nduma-inĩ, ĩrotuĩka mũthamaki wa matu-inĩ itharaita rĩa mbara, ĩrotuĩka ndawa ĩmahonie ngoro, mĩĩrĩ na meciria.
Amen. Amen. Yes. Yes. Amen.
Ndanyita roho waku ũgeni thĩinĩ wa Kristo Jesu, ũka nĩgetha ũtwarĩrie.
Amina.
Sema amina nzuri.
Amen.
Naomba ukaweze kuketi na Bwana akutende mambo mazuri. Na kama uko karibu na mtu ambao hamukukuwa na yeye siku ya Sunday, msalimie, mwambie karibu sana kwa ibada ya leo. Mugeithie mwire karibu sana kwa ibada ya leo. Basi ikiwa ni mara yako ya kwanza kuhudhuria kwa ibada yetu, ujisikie ukiwa nyumbani, mahala hapa panaitanishwa na jina la Mungu. Na bado ikiwa ni mara yako ya kwanza kupita pale upande wa mitandao, upande wa YouTube, wewe unayenitazama pale kwa runinga yako, majina yangu ni Bishop Samuel Mburu, na usisahau tunakuletea hii injili kutoka hapa Nairobi, Kangundo Road, Kayole Junction, karibu na Maguna Supermarket. Kwa sababu ya maelekezo zaidi utapata namba inapita pale chini ya runinga yako, na zaidi ya yote Bwana atakubariki na atakutenda mambo mazuri. Na kwa wale wamekuwa na swali, wale wamekuwa katikati ya wiki hawana siku ya kuonana na kuhani, kumbuka kwamba kuanzia siku ya Sunday tulitangaza wale wote watakuwa nafika mapema kabla ya saa 3 every Sunday, na ungetaka kupatana na kuhani wa Mungu, mweke ũcio nĩ mũhingũre.
Mm-hmm.
Na hata leo wale walifika kabla ya saa 3 na wangetaka kuonana na nabii na kuhani wa Mungu, watahudumiwa, watajibiwa maswali yao na Mungu atawabariki.
Mm-hmm.
Na bado kanisa, msije mkasahau every Sunday kuanzia Sunday iliyopita nĩ tũrĩkoragwo na mweke mwega na ibada ya kĩgoco ya gũkumia Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno.
Yes. Amen.
Sema amen.
Amen.
Hivyo hata wale wameajiriwa hawana nafasi ya kukuja Wednesday, hawana nafasi ya kukuja Friday.
Mm-hmm.
Siku ya Sunday ukifika mapema, utahudumiwa kama siku ya Wednesday.
Mm.
Kama ni mapepo itaondoka na neema ya Mungu itakutosha.
Yes. Amen.
Bwana akutende mambo mazuri. Makofi mazuri jameni. Nĩnjũĩ no ũhũre wega gũkĩra ũguo.
Amen.
Jesu akũrathime na agwĩke wega.
Yesu akubariki na kutende mema.
Sema amina.
Amen.
Salimia watu watatu, waambie siri ya kufungua milango ya mbinguni.
Siri ya kufungua milango ya mbinguni.
Usalimie tena, mwambie siri ya kufungua milango ya mbinguni.
Siri ya kufungua milango ya mbinguni.
Sema amina.
Amen.
Leo ningetaka nifundishe siri ya kufungulisha milango ya mbinguni.
Amen.
Maana kila mtu angetaka kufunguliwa, kila mtu angetaka mbingu ikaweze kufanya nini?
Amen. Yes.
Kufunguka.
Kufunguka.
Lakini wengi hawajui siri. Kitabu ya Yohana 5 mstari wa 13.
Yes.
Hata kitabu ya Yakobo 5 mstari wa 13. Wewe uko na mahali pa kuandika, ni wega wiharĩrĩrie na Jesu nĩ agũgwĩka wega. Yakobo 5 mstari wa 3.
Ngai wanyu athiĩte.
Asante. Yakobo 5 mstari wa 13. Na haya maandiko watu wengi wanayajua, lakini kuna siri watu wengi hawajui. Na leo ndiposa nimetumwa niweze kukuletea hiyo siri. Soma John kama umefika.
Kitabu ni cha Yakobo 5 mstari ni wa 13.
Aha. Yes.
Inasema, je, mtu yeyote miongoni mwenu amepatwa na taabu?
Aha. Aha. Aha.
Basi inampasa aombe.
Aha.
Je, kuna yeyote mwenye furaha?
Hebu anzia tena na uanzie pole pole.
Inasema Yakobo 5:13.
Aha.
Je, mtu yeyote miongoni mwenu,
Aha. Mtu yeyote miongoni mwenyu amepatwa na taabu.
amepatwa na taabu?
Kwanza fikisha hapo, amepatwa na taabu, amepatwa na shida, amepatwa na changamoto, amepatwa na maisha ya delay, amepatwa na magonjwa, amepatwa na mambo yasiyoeleweka.
Na taabu. Aha. Ha. Oh yes.
Anapaswa kufanya nini?
Aombe.
Aha, soma.
Inasema, je, mtu yote miongoni mwenu amepatwa na taabu?
Aha.
Na taabu.
Amepatwa na taabu, amepatwa na mahangaiko.
Basi. Aha.
Aha.
Basi inampasa aombe.
Sikia, kwanza inampasa afanye nini?
Aombe.
Aombe.
Kabla hata hajaombewa, yeye mwenyewe aombe.
Aha. Yes.
Hivyo siri ya kwanza ya kufungua mbingu ni maombi.
Aha. Amen.
Amen.
Salimia watu watatu waambie ni maombi.
Ni maombi.
Ni maombi.
Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Amepatwa na shida,
Yes.
Yes.
kabla hajatafuta kuhani, kabla hajapigia mchungaji wao,
Yes. Yes.
Oh yes.
kabla hajasema amerogwa, anapaswa
Aombe.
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 Amen.
Kabla hajaona mambo yamekuwa magumu, afikirie kwenda kwa wachawi, aombe.
Aha. Amen.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen.
Sikia, na huyu mtu anaomba, usisahau, yuko ndani ya taabu, yuko ndani ya mahangaiko.
Yes. Yes. Yes.
Hivyo njia ya kwanza na siri ya kwanza ya kusuluhisha mambo ya kwako yaliyokauka na yaliyoharibika, sio kuombewa, ni wewe uombe.
Amen. Yes. Yes.
Amen.
Amen.
Amen. Oh yes.
Sijui kama kuna mtu anaelewa hiyo.
Oh yes.
Hallelujah.
Sema amina.
Amen.
Amen.
Sio aombewe, aombe.
Aha.
Amen.
Ako ndani ya shida, aombe.
Amen.
Amina.
Amen.
Ako ndani ya changamoto, aombe.
Amen.
Yes.
Ndoa imeharibika, aombe.
Oh yes.
Anavutwa kazi, aombe.
Yes.
Watoto wake wamekuwa wajinga, aombe. Biashara imeanguka, aombe.
Aha.
Yes.
Siri ni maombi.
Amen.
Amen. Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Siku hizi ciarĩtio nĩ Paulo rĩrĩa andĩkaga ibuku rĩrĩ, na ukumbuke, sema amina.
Maneno alinenwa na Paulo akiandika hichi kitabu. Yes.
Amina.
Amen.
Biblia 70% imeandikiwa watu wa Mungu.
Yes. Amen.
Hivyo kama ni Paulo aliandika, hii ilikuwa ni siri ya watu wa kanisa.
Yes. Oh yes.
Hivyo anawaambia kabla haujanitafuta, kabla haujanitafuta, kwanza omba.
Yes. Yes. Amen.
Kabla hujasema Mungu amekuachilia, omba.
Amen.
Jiite mkutano ya kwako, omba.
Oh yes.
Hallelujah.
Kando ya kujua uko na nabii aliye na neema na kibali, sema amina.
Yes. Aha. Amen.
Aliwaambia kwanza muombe.
Yes.
Kuna different ya kuombewa na kujiombea.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na hii siri kila wakati naambianga watu, kwa sababu ya watu kukubali kukua wavivu,
Aha.
Yes.
Aha.
ndiposa dunia mzima kumechipuka manabii wa uongo, manabii bandia.
Yes. Yes. Yes.
Maana watu wamekuwa wavivu, kila jambo analolipitia kabla hajaomba anaanza kutafuta manabii.
Yes. Yes. Aha.
Kutafuta nini?
Manabii.
Manabii. Yeye hajaomba angalau Mungu amfunulie kile kinamkula.
Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivyo anadanganywa, maana ndani yake hakuna maombi.
Yes.
Ndiposa makanisa yanazidi kuongezeka.
Yes.
Na mengi yake ni fake.
Mm.
Mengi yake wachungaji hawajaitwa.
Yes.
Lakini kwa sababu watu wamekuwa wavivu, ndiposa watu wanauziwa
Yes.
Mm.
maombi.
Yes.
Watu wanauziwa maombi.
Yes.
Lile jambo ambalo lingewezekana Sema amina.
Yes. Amen.
Maandiko inasema mtakapokuwa mnaomba, ingia ndani ya nyumba yako ya ndani na ufunge mlango.
Amen. Ya ndani. Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Hapo sio wewe na mchungaji, hapo sio wewe na nabii, hapo ni wewe na Mungu wako.
Yes. Yes.
Yes.
Anasema basi niite katika taabu na katika dhiki, nami nitakusaidia.
Amen. Amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Oh yes.
Amina.
Amina.
Hajasema waombewe,
Mm-hmm.
Hapana.
nasema omba.
Yes.
Na nataka bado unitazame.
Oh yes.
Huyu mtu mwenye kuomba hatujaambiwa ako na 10,000 kwa mfuko.
Yes. Mm.
Hapana.
Huyu ni mtu anapitia kwenye changamoto.
Kabisa.
Huyu ni mtu anapitia kwa mambo mengi.
Kabisa.
Ni mtu anapitia kwenye dhiki.
Kweli.
Yes.
Lakini jibu la kwanza
Aha.
Amen.
la kufanya mbingu zifunguke
Aha.
Oh yes.
na Mungu asikilize maombi ya kwake, lazima aombe.
Yes.
Oh yes.
Amina.
Sema amina.
Amen.
Amina.
Kama unataka mbingu zifunguke, lazima uombe.
Yes. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Amen.
Sikiza mwenzako mwambie lazima uombe.
Lazima uombe.
Lazima uombe.
Soma tena John.
Inasema, je, mtu yeyote miongoni mwenu amepatwa na taabu?
Aha.
Amepatwa
Na taabu.
Na taabu.
Hakuna mahali pameandikwa ni taabu gani.
Mm.
Aha.
Lakini akiona ndoa yake imejaa mshukashuko, aingie kwa maombi.
Yes. Oh yes.
Na maandiko haijasema ni maombi ya kufunga, lakini anaambiwa aombe.
Oh yes. Amen.
Akiona amekuwa mtu wa kufanya kazi na kupata pesa na haimsaidii, aombe.
Yes. Yes. Amen.
Akiona mume wake amekuwa mtu wa kutawaliwa na roho ya kisirani, aombe.
Yes. Oh yes.
Akiona kila mambo akipanga hayafaulu, sio kurogwa, omba.
Yes.
Amen.
Amen.
Fanya maombi.
Oh yes.
Oh, hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen.
Amina.
Fanya nini?
Maombi.
Maombi
Maombi.
Mahali unapaswa kukimbia kwa kuhani ni yale yamekuzidi.
Yes. Mm.
Yale yamefanya nini?
yamekuzidi.
Yamekuzidi.
Na yale yanapaswa kukuzidi sana,
Aha.
Yes.
hayo ni magonjwa.
Mm-hmm.
Hata hapa tutasoma, mtu mwenye anasumbuliwa na magonjwa ni yeye tu anaambiwa atafute wazee wa kanisa.
Mm-hmm. Wazee. Yes.
Sema amina.
Amen.
Amina.
Lakini hayo mambo mengine,
Aha.
Yes.
kodole mwenzako mwambie omba kila wakati.
Omba kila
Omba kila
Omba kila wakati.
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 Mwambie pray continuous.
Amen.
Pray continuous.
Continue.
Sema amina.
Amen.
Uwe mtu wa maombi.
Oh yes.
Sema amina.
Amen.
Na hii ningefurahia sana kama kanisa la CRJ lingekuwa limejaa watu wa maombi.
Yes. Amen. Oh yes.
Watu wa maombi.
Yes.
Watu wa maombi, kila jambo ni maombi.
Oh yes.
Amen.
Aha.
Inasema, je, mtu yoyote miongoni mwenu amepatwa na taabu?
Aha. Aha.
Aha.
Basi inampasa aombe.
Aha.
Je, kuna yeyote mwenye furaha?
Aha.
Basi na aimbe
Basi namtukuza Mungu mwenye furaha.
Oh yes.
Yes.
Aha.
nyimbo za kusifu.
Aha.
14.
Aha.
Je, kuna yeyote miongoni mwenu aliye mgonjwa?
Aha. Aliye
Mgonjwa.
Mgonjwa?
mgonjwa. Aha.
Basi inampasa awaite wazee wa kanisa
Aha. Awaite wazee wa kanisa.
Wa kanisa.
Sio wazee hivi hivi,
wamuombee.
Wa
Hapana.
ni wazee waliosimama kwa
kanisa.
Kweli.
kweli, waliosimama kwa utakatifu.
Yes. Yes.
Ndiposa wanaitwa wazee wa kanisa.
Wazee wa kanisa.
Wazee wa kanisa sio kufunga tai, wazee wa kanisa sio kukuwa na suti.
Yes. Yes.
Kukuwa mzee wa kanisa sio kukuwa na gari.
Yes.
Oh yes.
Hapana.
Kuqualify kukuwa mzee wa kanisa,
Oh yes.
Aha.
Yes.
kwa sababu ndani yako kuna utakatifu.
Kweli.
Yes.
Salimia watu wawili waambie utakatifu.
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 Sema amina.
Amen.
Maana kukuwa na gari na pesa, sema amina.
Yes. Amen.
Amina.
Kukuwa na suti na mambo makubwa, kama hakuna maombi
Yes.
Aha.
hayawezi yakamtisha shetani.
Oh yes. Aha.
Kweli.
Sema amina.
Amen.
Amina.
Haleluya.
Aha.
Hivyo kukuwa mwanadada wa kanisa sio kukuwa na nywele ya pesa nyingi.
Yes.
Hapana.
Hapana.
Sio kukuwa kwa kibeti yako kuna pocket money ya pesa mingi.
Hapana.
Kama hakuna utakatifu, kazi ya bure.
Yes.
Awaite wazee wa kanisa.
Aha.
Aha.
Inasema 14. Je, kuna yeyote miongoni mwenu aliye mgonjwa?
Aha.
Basi inampasa awaite wazee wa kanisa wamuombee na
Yes. Aha.
Wamuombe.
kumpaka mafuta.
Sikia, kwa sababu ya magonjwa
Aha.
Yes.
huyo ndiye anapaswa kuwekelewa mikono.
Yes.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wakati mwingine usizoee kuombewa ombewa.
Yes.
Jifunze kukuwa mtu wa imani na kusema hii ni kidogo, hata kabla sijampigia baba yangu, hii
Amen. Yes. Yes.
Hallelujah.
Lakini sio wakati unapiga simu hata mashetani inakuambia ako mteja.
Mm-hmm.
Ako mteja leo utaona.
Utakiona.
Alafu ukipiga unapata iko mteja.
Aha.
Yes.
Anakuambia bas.
Bas kuisha.
Na kunyonga sasa.
Bas. Pale uliweka imani yako pamegonga mwamba.
Yes.
Oh yes.
Inapungua.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Ni vizuri wakati mwingine kusimama vizuri.
Aha.
Yes.
Amen.
Majaribu kidogo kidogo.
Oh yes.
Simama, maandiko inasema mtamshinda kwa ushuhuda wa midomo yenu
Oh yes.
Yes.
pamoja na damu
Ya mwana kondoo.
Mwana kondoo.
Oh hallelujah.
Wakati mwingine mwambia haya wewe, na kuamuru kwa jina la Yesu.
Yeah.
Oh my.
Oh yes.
Sema amina.
Amina.
Yes, na kuamuru
Kwa jina.
The name of Jesus.
kwa jina la Yesu na kwa neema
Amen.
Yes.
na kibali niliyoitoa
Amen.
Oh yes.
kwa nabii na baba yangu Samueli, wewe pepo ondoka na kung'oa na watoto wako.
Yes. The name of Jesus. Oh yes.
Nacio ngoma njũru ngoro-inĩ yakwa nĩcioranagia.
Ngoro-inĩ yakwa nĩciũranagia. Ĩni.
Unajua kuna watu wako hapa wakitamani Mungu awape nguvu
Aha.
Yes.
Na mamlaka.
na uwezo,
Amen.
Kweli.
wakiekelea mtu mgonjwa apone.
Aha.
Anapona.
Sasa huyo kabla hajapona, wewe umejiekelea hiyo magoti inasubua, umejiekelea mkono.
Uh-huh.
Aha.
Upime mafuta kwanza na wewe.
Ehe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Utakapoona
Aha.
Yes.
umefika kiwango unamuamuru ibilisi na anaondoka.
Yes.
Yes.
Sema amina.
Amina.
Amen.
Amen.
Maana ukumbuke
Aha.
Yes.
wakati unang'oa shetani unapaswa kuwa na authority mara mbili.
Yes. Yes.
Authority ya mbingu
Oh yes.
Yes.
na authority ya nabii wako.
Amen.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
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 Authority ya mbingu na ya
And authority.
Authority.
nabii wako.
Yes.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amina.
Amen.
Ukiita authority ya mbingu na uone shetani analeta delay, hapa ndio unasema na kwa mafuta ya baba yangu na kwa aya wewe.
Yes. Yes. Hey! Yes. In the name of Jesus.
Shetani anatujua na
Amen.
Oh yes.
anajua Kayole kunaye nabii anaitwa Samuel Mburu.
Oh yes. Yes.
Eh.
Sema amina.
Amina.
Amen.
Na ndiposa hata ulikuwa unaona wakati wa zamani watu wangebisha milango ikataa kufunguka, walitumia neema na kibali cha baba yao, cha nabii wao.
Yes. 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 Amina.
Aha.
Nabii kunasema haya, kama ni huyo fungulia huyo.
Ah. Oh yes.
Sema amina.
Amen.
Kama anabisha kwa kibali cha baba yake.
Yes.
Amina.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Amen.
Maana mbinguni kunajulikana.
Kweli.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Amina.
Ya kwamba upande wa Nairobi,
Yes.
Aha.
Kangundo Road, upande wa Kayole kunayo kanisa inaitwa CRJ.
Oh yes. Egwa. Yeah.
Yes.
Na sio mbinguni peke yake tunajulikana,
Yes.
Hapana.
hata kuzimu.
Kuzimu.
Yeah, yes.
Kuzimu wanajua kuna mahali pamejaa nyaya za umeme.
Wanajua. Yes. Amen. Amen.
Nyaya za umeme.
Za umeme.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Hapo ndio maandiko inasema basi ukiona magonjwa yamezidi,
Aha.
Yes.
waite wazee wa kanisa waje wakuombee.
Yes.
Waje wafanye nini?
Wamuombe.
Wakuombee.
Ikondolee macho. Mtu ambaye amepatana na taabu ameambiwa afanye nini?
Aombe.
Kaitha ndũnjokeria, ameambiwa afanye nini?
Aombe.
Aombe.
Na anapoita wazee wa kanisa wanakuja na pizza.
Hapana.
Pana.
Ni kuku wanaleta.
Hapana.
Hapana.
Wanaleta nini?
Maombi.
Maombi.
Wanaleta maombi.
Yes.
Hivyo kama maombi yako yamepungua, maombi ya wazee wa kanisa itafanya pepo wa magonjwa ataondoka.
Yes. Amen.
Amen. Oh yes.
Tunaulizana swali, mtu mwenye taabu afanya nini?
Aha. Aombe.
Aombe. Na akizidiwa aende kwa wazee wa kanisa.
Aha.
Sema amina.
Amina.
Maine nyimbo cia kigosho.
Mm-mm.
Wafanye nini?
Waombe.
Waombe.
Maandiko inasema basi akiita wazee wa kanisa, na wao wakikuja hawajakuja na mambo mengine, wameleta maombi.
Yes. Amen. Yes. Maombi.
Na kuanzia leo nikitaka Mungu akusaidie na akuunganishe na marafiki waliojaa neema ya maombi, marafiki waliojaa kibali
Yes. Amen. Amina. Wa maombi. Cha maombi.
Cha maombi.
Amen.
Hapo sawa. Oh yes.
Ili kwako
Mm-hmm.
maji yakizidi unga, uko na watu wawili watatu
Amen.
Amen.
Oh yes.
ambao sio watu wa kiperepere.
Yes.
Unaweza ukaambia sasa, Na niko na jambo linanisumbua.
Amen.
Simu nisaidia kuomba siku mbili tatu. Sema amina. Lakini angalia marafiki wako wote. Angalia marafiki wako.
Ndio hao.
Hata ukiwa na tonsils, hawawezi wakakuombea upone. Ukigojeka kidogo hivi, wao hawana neema ya maombi. Wanakupeleka hospitalini.
Kweli.
Ukizidiwa kidogo wanapigia daktari. Sema amina.
Amina.
Amen.
Ni vizuri wakati mwingine ukiwa na marafiki
Aha.
Yes.
waliojaa neema na kibali, hata wakikuja kwako wanauliza mume wako,
Oh yes.
Kweli.
je, mmekuwa mkiomba?
Aha.
Yes.
Alafu wanasema situshikane mikono dakika moja,
Aha.
Yes.
tumuite Baba wa mbinguni. Yaani marafiki wanashikana mikono waweze kukuombea.
Amina.
Amen.
Oh yes.
Marafiki
Amen.
ukiwa hapo kwa kitanda wanakuombea.
Aha. Amina.
Amen.
Ukipitia katika changamoto fulani
Oh yes.
Yes.
wanabeba mzigo wako,
Amen.
Amen.
wanakuombea.
Oh yes.
Sio marafiki fake,
Bandia.
sio marafiki tu wa kusaidiana kwa hii mambo ya kawaida. Maisha ni spiritual,
Amen.
Amen.
Oh yes.
maisha ni kiroho.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Marafiki tu wawili wanaweza wakasema ya kwamba
Oh yes.
Yes.
ni vizuri tuchemshe maji nusu glasi ama kikombe moja,
Uh-huh.
Aha.
Oh yes.
halafu wanasema tia chumvi kidogo,
Uh-huh.
Yes.
halafu wanakamata glasi wanasema tumeamini Baba wa mbinguni.
Kwa imani. Yes. Yes.
Wanafanya maombi, wanafanya
Aha.
Maombi.
Maombi.
maombi kabla hata hujakunywa dawa.
Oh yes.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yes. Mahali kunauzwa dawa wanasema ukikunywa dawa maumivu ya kizindi muone daktari.
Muone daktari.
Hapo ndio kwanza unapaswa kukua na maombi yako. Maumivu ya kizidi, tafuta nabii, tafuta kuhani, mwambie Baba, na nimeomba.
Tafuta. Amen. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amina.
Na nimeomba,
Oh yes.
Yes.
lakini maumivu haijafanya nini?
Haijaisha.
Sema amina.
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 Hata maandiko inasema wakati
Aha.
Yes.
Yesu aliondoka,
Yes.
Eh.
mzee mmoja alileta mtoto wake mwenye kukua na pepo ya kutaka kumuua.
Yes. Yes. Yes.
Aha.
Ule mzee akaambia mitume, sasa kwani nyinyi wa kazi gani?
Aha.
Muombeni.
Uh-huh.
Walipoomba wakaona pepo haijaondoka, mzee akasema sitakata tamaa, acha ningojee baba yao.
Tafute Yesu.
Amen.
Acha ningojee nani?
Baba yao.
Baba yao.
Baba yao. Yesu alipokuja mzee anamwambia, nimeambia mitume wamuombee lakini ni kama wameshindwa.
Aha.
Yesu anakasirika na kuwakemea na kuuliza, imani yenu kwani iko wapi? Hapo ndio Yesu anaingia ndani ya roho.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Na kumkemea yule pepo, na yule pepo anaaguza mtoto na kuanza kutangaza.
Hallelujah. Yes. Anaondoka. Yes. Hey.
Yesu akamwambia kwa jina la Yesu, ondoka.
Ondoka.
Amina.
Sio kaka kitu kidogo hivi, kidogo hivi unapiga simu 73,
Oh yes. Uh-huh.
hata simu yako ipumuziki.
Oh my.
Turathimwo nĩ Ngai.
Amina.
Amen.
Ndahoya Ngai akũhe hinya na wathani.
Eh.
Naomba Mungu akupe nguvu na mamlaka.
Oh, hallelujah.
Hallelujah.
Ngai akũhe hinya,
Akupe nguvu
Amina.
hinya na
Wathani
na
wathani.
Amina.
mamlaka.
Hivyo siri ya kwanza ya kufungulisha mbingu,
Maombi.
ni maombi.
Ni kuomba.
Maombi.
mwambie mwenzako ni
Ni
Ni maombi.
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 Mwambie ni
Ni
Ni maombi.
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 Mwambie ni
Ni
Ni maombi.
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 Na ibada ya leo, sema amina.
Yeah. Amen.
Sitaki wingu la kanisa mzima lifunguke.
Hapana.
Nataka yeyote atakayeingia kwa maombi, wingu la kwake lifunguke kwa jina la Yesu.
Yes. Amina.
Yeyote atakubali kuomba, wingu linafunguka.
Yes. Amina.
Amina.
Oh yes.
Na ngwĩre ũũ,
Na nikwambie hivi,
Amina.
itu rĩakwa tirio rĩaku.
mbingu langu si lako.
Ĩra ũcio gĩtiga ũgũta na mahoya.
Wacha udhaifu wa maombi.
Wacha uvivu na maombi.
Nĩguo.
Igũrũ rĩakwa,
Mbingu yangu silo lako.
Sirio yako.
Hallelujah.
sema amen.
Amina.
Amen.
Na unajua sasa kila mtu akifungukiwa na wingu, kanisa litaacha wivu.
Uh-huh. Amen.
Litaacha wivu.
Hapo sana.
Maana ukiona wingu la mwenzako limefunguka,
Kweli?
Uh-huh.
haleluya, omba la kwako lifunguke.
Amen. Hallelujah. Hapo sana.
Ukiona umebarikiwa na pikipiki,
Oh yes.
Yes.
kwako sio lazima iwe pikipiki.
Amen.
Inaweza ikawa nyumba, inaweza ikawa gari,
Oh yes.
Oh yes.
inaweza ikawa kazi.
Eh.
Omba.
Amen.
Hallelujah.
Aha.
Inasema 14. Je, Kuna yeyote miongoni mwenyu aliye mgonjwa?
Aha.
Basi inampasa awaite wazee wa kanisa, wamuombee na kumpaka mafuta.
Na kufanya nini?
Na kumpaka mafuta.
Ni kitu kigani kimetangulia?
Yes.
Ni maombi ama ni mafuta?
Maombi.
Ni maombi.
Maombi.
Maombi ama mafuta?
Maombi.
Maombi.
Hivyo hapa tunajaribu kufundishwa hata tukuwe na anointing, bila maombi ni maji.
Yes. Yes. Bure. Ni bure.
Alafu unatisha shetani kwa sababu kwako kwa nyumba uko na chupa ya nusu lita ya anointing. Gani hiyo? Na imetengenezewa hapa na avocado. Unamtisha ibilisi na hiyo? Halo?
Hello.
Unatisha shetani na hiyo? Sasa angalia, kwa sababu ya watu ya kukua wavivu, joto ya mtoto ikiongezeka kidogo, hata hajaomba, anakimbilia anointing apake mtoto. Mume wake akikohoa, anointing inawekwa matone mawili na hajaomba. Anointing bila maombi ni kazi ya bure. Kile kinapaswa kuanzia ni maombi, halafu anointing inakuja nyuma.
Yes. Inakuja.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen.
Yes, ikuja kufanya nini? Kukamilisha kazi iliyoanziwa na nini?
Maombi.
Kondola mazako macho, mwambie omba.
Omba.
Mkondole tena mwambie omba.
Omba.
Na ni maombi mzuri.
Yes.
Maombi nini? Maombi mzuri. Hata kama landlord alikuwa ametuma pepo kwako, unaomba maombi ya dakika 30, nyumba mzima inawaka moto wa kiroho.
Yes. Yes. Amina.
Hallelujah.
Inawaka nini?
Moto wa kiroho.
Hata panya ya kijini inapiga nduru ikitafuta kwa kutokea,
Yes. Amen.
Amen.
maana nyumba mzima moto wa Holy Ghost umejaa ndani ya nini?
Imejaa moto. Oh yes. Amen. Ndani ya nyumba.
Ndani ya nyumba. Uone hiyo kisirani ikiondoka, uone hiyo hasira uko nayo, hasira, hasira. Mathayo 7:7 inasema ombeni,
Nanyi mtapewa.
ombeni.
Mtapewa.
Hivyo jambo la kwanza imeanzia na nini?
Ombeni.
Tufanya nini?
Omba.
Alafu ya pili inasema mfanya nini?
Mtapewa.
Inasema ombeni, na hiyo ingine tafuteni.
Mtapata.
Sasa unatafuta ukiwa kwa kitanda. Kazi yako ni hado safari ya badia rekapa. Wawe hata Yesu mwenyewe anasema tafuta, umera farata andũ arĩa angĩ, tafuta.
Utapata. Utapata.
Alafu inasema bisha. Sasa wengi badala wabishe, wanaenda kwa Mungu na kisirani, wanaenda kwa Mungu na hasira, wanagonga mlango badala wafanye nini?
Utafunguliwa.
Alafu tuulize hivi, kubisha ni kwa mikono? Tunaambiwa tubishe na mikono, tubishe na miguu, tunaambiwa tubishe na nini? Tubishe na maombi. Lakini wengi wanabisha na mkono. Na ukumbuke akigonga gonga aone hajafunguliwa, agonga gonga ya tatu anaongezea, ya tano anaongezea, ingine atapiga mateke. Hapo ndio anamteteza Mungu. Ulisema utaniinua, sasa ona nachekelewa na maadui ukiwa wapi? Kwa nini umeniachilia? Wewe, huyo ni baba yetu wa mbinguni, anapaswa kupembelezwa.
Amen.
Lazima ukwende tia guthiĩ ta mũkebe we. Lazima uende kwake kwa njia ya hekima.
Na discipline.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen.
Yes. Yes. Kwa hekima tu.
Yes.
Hata wewe umekwisha kufanyika mzazi.
Amen.
Mtoto akikuja kwako na funjo, ona ũkĩamba gũkĩmũrora, ũmũrie haiya ta gũkĩhũrai.
Utamkemea.
No nginya wĩtie na kĩ? Na hinya. Si ukwende pole pole.
Yes.
Amen.
Kwende pole pole, ndadi nĩ ndoka.
Pole pole.
Ndũkariganĩrwo nĩ wanjĩrĩte.
Uliniambia.
Nikipata max hii utaninunulia baisikeli.
Yes.
Na sasa nilipakisha tu tuwili. Tugapi?
Tuwili.
Tuwili. Kana kau kararia na ithe na kĩ?
Mtoto amejawa na hekima.
Na njĩra ya ũũgĩ.
Yes.
Gakera baba ili hata niwe na ile morali ngũrĩra baithikiri ĩrĩkũ?
Yes. Ulie tu baskeli.
Haleluya.
Amen.
Gakahũthĩra njĩra ya
Tumia hekima.
kinaweza kunakwambia wewe basi, kwani umekuwa wa uongo? Ha? Umekuwa wa uongo.
Uongo.
Unakwenda kwake kwa funjo na hasira, maana ulimuitisha 100 na haujapewa. Ilo sio no nginya ũgĩe na ũũgĩ.
Kuwa na hekima.
Lazima uwe na hekima.
Sema amina.
Amen.
Amina.
Na kama vile Mathayo anasema, ombeni na mtapewa.
Yes. Amen.
Leo Nitangaze neema na kibali kwa anga yako, na kile leo utaomba, aha, kile utaomba leo Mungu anakuja kukujibu.
Yes. Amen. Yes. Amen. Hallelujah. Amen.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Alafu usije ukasahau ni nani amesimama mbele.
Oh yes.
Unaweza kuwa umeomba mwezi na maombi yako yamefungiliwa, lakini mimi nikipita niseme nikio atari ahingũrĩrwo na afunguliwe, hiyo inatosha, afunguliwe.
Amen.
Na anafanya nini?
Anafunguliwa.
Anafunguliwa.
Maana mwenye amesema afunguliwe ako na power
Authority.
And authority.
na authority. Ndiposa leo nasema kile utaomba
Yes. Yes.
Amina.
mbingu itakiachilia.
Amina.
Nasema kile utaomba.
Amina.
Amina ya kwanza, amina ya pili, amina ya tatu, amina ya nne, amina ya tano, amina ya sita, amina ya saba.
Amen. Amen. Amina. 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 Amen.
Amen.
Tikisa mwenzako mwambie kile utaomba.
Kila utaomba.
Kila utaomba.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Yeah.
Ndahoya Ngai aigue tha.
Naomba Mungu asikie rehema.
Kile utaomba leo, na pia nasema ujibiwe.
Yes.
Amina.
Amina.
Na pia nasema ujibiwe.
Amina.
Amina.
Na usisahau sisi ndio tuliambia Ana
Oh yes.
aende kwa amani.
Yes.
Aende na Mungu apatane na dua yake.
Kwa amani. Oh yes.
Na maandiko inasema usiku huo.
Huo huo.
Usiku huo.
Uo.
Yes.
Sema amina.
Amina.
Ũguo rĩmwe nĩ wega kwĩiguithanagia na ithuĩ wega.
Kwa hivyo ni vyema usikilizane nasi vyema.
No twarie kiugo kĩmwe.
Twaweza neno moja.
Maithori ma mĩaka mĩingĩ makinya mũico.
Machozi ya miaka mingi yafike mwisho.
No twarie kiugo kĩmwe kũrĩa gũtauma na njĩra.
Nena neno moja. Mahali hakuna njia.
Oh, hallelujah.
Amina.
Haleluya.
Ta rĩu ũmũthĩ ndĩrakĩenda gũthaitha baba atĩ thĩinĩ wa itũũra rĩa Kayole
Kama leo hii nataka kumsihi Bwana akikumbuka Kayole,
Eh.
mahoya mothe mekũhoywo
maombi itaombwa,
Eh.
kanitha wa CRJ
kanisa la CRJ
Amina.
Jehova magũkinyĩre mahoya
Eh.
ikamfikie, maombi ya CRJ ikamfikia
macio magũkinyĩre Ngai.
Amina.
Bwana.
Sema amen.
Amen.
Amina.
Aya, halo.
Halo.
Amen.
Na nĩ tondũ wa gwĩtĩkia
Nĩguo.
Itate.
yoyote ataomba
Yes.
Aha.
na atabadilisha maombi,
Amina.
Eh.
atoke kwa maombi ya kisirani,
Aha.
Yes.
maombi ya kelele,
Yes.
Eh.
maombi ya funjo,
Yes.
Nĩguo.
ajue kuongea na baba yake vizuri.
Oh yes.
Yes.
Hey, nitahakikisha
Yes.
Oh yes.
Amen.
hayo maombi
Oh yes.
Amina.
yamefika mbinguni.
Amen.
Amina.
Nasema nitahakikisha
Oh yes.
Yes.
yamefika kwenye kiti cha Jehova cha enzi.
Oh yes. Times. Amen.
Tũrathimwo nĩ Jesu.
Amina.
Tubarikiwe na Yesu.
Korwo Ngai no akũhe ũmenyo,
Kama Mungu angekupatia kujua,
Amen.
korwo Ngai no akũhe kĩ,
akupe kujua.
Umenyo.
korwo Ngai no akũhe ũmenyo.
Aha.
Kama Mungu angekupa kujua.
Sisi Mungu ametupa nguvu na mamlaka ya kuendea failo yako Kitui.
Oh yes. Yes.
Kitui.
Amen.
Kitui.
Oh yes.
Kule walichimba.
Aha.
Nikikuambia naiendea, amini naiendea.
Amen. Oh yes. Amina.
Sema amina.
Amen.
Amina.
Ndahoya ingĩtĩkĩrĩka Jehova,
Naomba Bwana nikubalike.
Nĩguo.
andũ aya nĩ aku mũthamaki,
Amen.
Eh.
mahoya marĩa mothe mekũhoya Ngai magũkinyĩre
Amina. Eh.
Amina.
na wĩtĩkĩre kũmacokia.
Amina.
Oh yes.
Sema amina.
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 Tikiza mwenzako mwambie maombi yako na nguvu.
Maombi yana
Maombi yako na
Mwambie
nguvu.
nguvu.
maombi yana nguvu.
Maombi yana nguvu.
Maombi yana nguvu.
Sema amina.
Oh yes.
Amina.
Wazee wamuombe
Aha.
Yes.
na wampake nini?
Mafuta.
Mafuta.
Alafu kwa jina la Bwana.
Kwa jina la Bwana.
Yes.
Aha.
15. Kule kuomba kwa imani
Kule
Kuomba kwa imani.
Kuomba kwa imani.
hiyo ndio point number 2.
Oh yes.
Yes.
Ya kwanza nimekuambia siri ya kwanza ya kufungua mbingu
Ni kuomba.
Oh yes.
ni kukua na maombi.
Oh yes.
Amina.
Sasa siri ya pili
Yes.
Aha.
ni kukua na imani.
Oh yes.
Naomba unitazame.
Amen.
Amina.
Hawa ni wazee wa kanisa,
Yes.
Yeah.
lakini hata wakiitwa wazee wa kanisa kama hawana imani.
Amen.
Oh yes.
Oh yes. Kazi ya bure.
Kazi ya
Na hapa panahitajika imani ya watu wangapi?
Wawili.
Imani ya kwanza
ya yule anao.
Yangu.
ni ya mwenye anaombewa.
Oh yes.
Yes.
Mwenye anafanya nini?
Naombewa.
Mwenye anafanya nini?
Anaombewa.
Imani ya pili,
Ya yule anayeomba
Aha.
yes, ni ya wazee wa kanisa.
wa kanisa.
Maandiko inasema kule kuomba kwa imani.
Yes.
Mm-hmm.
Na hii nikitaka mtu wote anielewe tu, kule kuomba.
Kwa imani.
Sasa kuna maombi mengi, lakini hayo maombi yamekuwa tasa, maana ndani yake hakuna
Imani.
Imani.
imani. Ni maombi mengi tu, lakini ni kelele, maana haina nini.
imani.
Alafu nikwambie hivi, maombi ya imani sio maombi ya kuomba masaa matano.
Yes. Aha.
Sema amen.
Amina.
Imani ni kitu kinasaidia sana.
Yes.
Wewe unaweza ukafunga maombi ya 21 days.
Oh yes.
Mimi niombe lisali moja na nipite maombi yako.
Amina.
Maana kile naomba nikimaanisha.
Oh yes.
Ndani yangu kuna imani ya kwamba kama vile nimeingia ndani ya mlima huu, sitatoka mikono mitupu.
Yes. Amina. Mikono mitupu.
Alafu ndani ya akili zangu na tafakari na zoom, naona kile.
Yes. Na connect. Oh yes.
Lakini kuomba sana mpaka unachanganyikiwa, hujui unaombea kitu kigani na hauna imani, ni kazi ya bure.
Aha. Kabisa.
Hivyo maandiko inashauri wazee wa kanisa watakapokuwa wanaombea wagonjwa waombe kwa nini?
Kwa imani.
Kwa imani.
Halo?
Halo.
Hello.
Basi tuko na maombi mengi sana, hata yale yameombwa hapa.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Na sasa na mwenye bado ameomba maombi mengi kama bikavu moja, na hayo maombi hakuna imani. Sasa atajibiwa na nani? Kama hakuna imani atajibiwa kweli?
Hapana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen.
Na nikwambie kitu kingine.
Aha.
Oh yes.
Kuna watu wengine Mungu anawapendanga bure.
Aha.
Yes.
Alafu hawatendei kwa sababu ya imani yao.
Aha.
Hapana.
Anawatendea ili jina lake lisiaibike.
Oh yes.
Na anawatendea ili jina la kuhani wake lisifanye nini?
Yes. Lisiaibishwe.
Ili utukufu wa jina lake lifanye nini? Uonekane hata kama imani yako iko chini.
Yes.
Anatendewa by fire ili Mungu asiaibike.
By force. Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini leo ningetaka katika maombi yako yaandamane na nini?
Na imani.
Na imani.
Yaandamane na nini?
Na imani.
Na imani.
Yes. Maana kukua mzee wa kanisa nimekuambia hakuwezi kukatisha magonjwa.
Yes.
Ati kama vile umesikia sisi ni wale tunaitwa wazee wa kanisa na tuko 12 tamere hegerega iko ya Israeli, tunataka wewe magonjwa. Hata sio wazee wengi wanahitajika, wawili ama watatu, lakini kama ndani yao kuna imani ya kutosha wataamurisha magonjwa ya kansa.
Yes. Amen.
Oh yes!
Hey. Ondoke.
Na magonjwa
Oh yes.
Yatatoka.
Ataondoka.
yatafanya nini?
Yataondoka.
Yataondoka.
Alafu kidogo situangalie huyu wa kuombewa na huyu anamuombea.
Amen.
Hiyo ni shida ingine inakataa kuconnect. Sio ni thina ũngĩ ũrehaga nyamũkano.
Naleta kutengana.
Huyu amepiga magoti, piga magoti hapa chairman.
Oh yes.
Lakini anapoombewa akili zake hazija connect na mwenye anaomba.
Yes. Aha.
Imani yake haija connect.
Yes.
Haijafanya nini?
Haijaunganika
Hapo ndio utapata ya kwamba kuhani anaomba mpaka analia, anatokwa na jasho.
kabisa.
Lakini jamaa
Yes.
ngoro yombĩte ta ya Firauni.
Ayuko amekauka kama Farao
Yeye anasikiliza uchungu ambao iko pale kwa magoti.
kabisa.
Ukorage ni gwithwo arethwo ta mundu wina nda.
Anajikuna kama mtu aliye na chawa.
Na wakati huo kuhani anasema kwa jina la Yesu nataka, hata ukileta microphone huyu hata hakuna amina.
In the name of Jesus. Aha.
Ana asemi amina, aikarete uguo ta kihinga.
Ana hata amen ana. Amekauka tu hivyo kama msitu.
Hiyo yote ni bure. Na kama itafanyika 20%.
Yes. Aha.
Lakini kama mwenye kuombewa anasema oh yes, amina Bwana.
Oh yes. In the name of Jesus.
Tayari anakoti. Maana amina ni kusema na kuwe hivyo.
Oh, iwe hivyo. Oh yes.
Sasa wewe unaombewa na hata moyo wako haujafunguka.
Ah.
Unaombewa na mawazo yako yako mbali.
Kabisa.
Kuhani hata akuombee, hata akuwekelee miguu, ni kazi ya bure.
Yes. Bure.
Sio bure.
Wakati watu wanakuja siku ya Wednesday,
Yes.
kabla tuanze huduma naita wachungaji.
Yes.
Tunaomba na wachungaji, alafu naangalia kila mchungaji yuko na malaika mgani.
Aha.
Maana mimi niko na uwezo wa kuona.
Yes.
Naona huyu ako na namba 9, huyu ako na namba 3, huyu ako na namba 8.
Yes.
Malaika namba 8 anafanya kazi gani?
Yes.
Malaika namba 9 anafanya kazi gani?
Oh yes.
Malaika namba 6 jina lake Mikaeli anafanya kazi gani? Kutoka pale kila mchungaji nampatia kitambaa kulingana na malaika ambao
Aliye naye.
naweza nikakutuma kwa mchungaji hata asiombe maombi mengi, lakini kwa sababu hii imetoka kwa ofisi, imetoka kwa kiroho, utakapopiga magoti aseme kwa jina la Yesu, natangaza utumwa wa huyu mwanadamu.
Yes. Amen. Oh yes. Yes. In the name of Jesus. Yes. Ufike mwisho.
Ay, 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 ay. Hata sio maombi mengi, kuconnect tu na yeye unapona.
Amen. Amen.
Unapona.
Amen.
Wakati mwingine huwa nafurahia nikiwa kwa ofisi nasikia kwamba huku kuna duru. Kuna duru. Alafu wachungaji unapata basi kubwa, kuna mchungaji ameenda kuombea mtu yuko na pepo. Basi wanafanya exactly kama vile baba yao anasemaga, utaenda wewe, utaenda.
Na kung'oa sasa.
Toka.
Na kung'oa.
Toka.
Ndio ofisi ikauga yes, hii ni mwaki ukite gũka.
Moto ushuke.
Sio lazima nitoke kwa ofisi.
Aha.
Na huyo pepo atafanya nini?
Ataenda.
Ataondoka. Sasa unapataga kwamba wengine wamemaliza maombi wamekuja kusaidia ndugu yao.
Aha.
Mwingine amekamata huyo pepo anamwambia na kung'oa wewe.
Yes.
Na ni ukweli anang'olewa.
Amen.
Huyo pepo anafanya nini?
Anang'olewa.
Anang'olewa. Na sasa ili huyu mwenye anaombewa afanyiwe deliverance, jambo la kwanza ameconnect.
Yes. Amen. Oh yes.
Ndiposa wengine mnaombewa na unakwenda na magonjwa yako nyumbani.
Kabisa.
Unaenda na pepo wako kwanza ni kama amekunywa dawa ya vitamin.
Kabisa.
Anazaa mapacha mapacha huyo shaitani.
Anaongezeka.
Maana wengine mko na dharau.
Kabisa.
Naweza kutuma kwa mchungaji kwa sababu siku moja alikukataza uingie kwa ofisi, umeweka fitina giraji na yeye.
Yes. Yes.
Unasahau sio yeye amejituma.
Amen.
Oh yes.
Ukiona nimekuambia nenda kwa mtu fulani, huyo ni yeye yuko na funguo ya kwako.
Oh yes.
Huyo malaika ũcio enake.
Hey, amen.
Ukira chairman. Era coke nĩ wega rĩmwe gũconnect.
Ni vyema wakati mwingine uunganike.
Vizuri vyema kuconnect.
Halo?
Halo.
Amen.
Ndiposa tuko na watu tumeombea mara 6.
Yes.
Shida moja.
Oh yes.
Thĩna ũmwe maita matandatũ. Thĩna ũyũ maita maigana?
Shida moja.
Matandatu.
Thĩna ũyũ
Mara sita. Shida tu moja.
atĩ noguo agoka naguo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ.
Ati ndiye atakuja na wakati huo mwingine.
Alafu wakati labda akikuja atapata failo imechejiwa.
Aha.
Hivyo namtuma kwa sasa utaangalia kuna mtu mmoja amezunguka wachungaji wote ameombewa na wao na ni shida moja. Gũthũkĩra ũcio ũkĩmũria we wĩtĩkio waku wĩkũ we?
Amina yako iko.
Imani yako iko wapi wewe?
Ũria wĩtĩkio wĩkũ.
Imani yako iko wapi wewe?
Imani yako iko wapi?
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maandiko inasema basi kuomba kwa imani, kule kuomba kwa imani kutafanya nini?
Kule kuomba kwa imani
Inasema naye Bwana pale 15, kule kuomba kwa imani kutamuokoa, kutamuokoa.
Kutafanya nini?
kutamuokoa.
Hivyo jambo la kwanza kuomba, maombi pamoja na imani.
Yes.
Salimia mwenzako, mwambie yanaokoa.
Yanaokoa.
Mwambie yanaokoa.
Yanaokoa.
Mwambie maombi na imani yanaokoa.
Maombi na imani yanaokoa.
Oh yes.
Hallelujah.
Amen.
Ukiwa tuna maombi ya kutosha na imani,
Aha.
Yes.
salimia watu watano, waambie utaokolewa.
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 Waambie utaokolewa.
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 Na leo kuna maombi tunaomba hapa na watu wote wataokolewa.
Yeah.
Utaokolewa.
Wanadamu wataokolewa.
Kwa jina la Yesu.
Aya.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Kule kuomba kwa imani,
Kwa imani
Amen.
yule mwanadamu atafanya nini?
Ataokolewa.
ataokolewa.
Olewa.
Naomba nitazame.
Aha.
Yes.
Ataokolewa kutoka kwa wapi?
Aha.
Ataokolewa katika dhiki. Ataokolewa katika mikono ya jangwa.
Yes.
Ataokolewa katika mashida.
Yes.
Ataokolewa katika magonjwa.
Kwa jina la Yesu.
Ataokolewa.
Oh yes.
Amina.
Amen.
Kuomba kwa
Kwa imani.
Kwa imani.
imani. Aha.
Naye Bwana atamuinua.
Aha.
Sikia. Nataka tuende pole pole.
Yes.
Maombi imeombwa na watu wakiwa hapa chini duniani.
Yes.
Hata makuhani wameomba wakiwa hapa
Aha. Eh.
Chini.
duniani.
Amen.
Lakini hebu tuone maombi. Hebu tuone maombi ya utakatifu na maombi ya imani.
Aha.
Yes.
Ndio hayo sasa maombi.
Amen.
Ndio hayo sasa maombi.
Oh yes.
Oh yes.
Maombi yanapasua kwenye mbingu la kwanza,
Amen.
Hallelujah.
wingu la pili,
Oh yes.
In the name of Jesus.
wingu la tatu.
In the name of Jesus.
Maombi, sikia, maombi yanafika kwenye kiti cha Jehova cha enzi. Na wale wanaomba waliomba wakiwa wapi?
Amina.
Kayole.
Oh yes.
Alafu maombi yakifika mbinguni, naye Jehova anachukua action.
Amina. Yes.
Maombi yakifika wapi?
Mbinguni.
Mbinguni kwenye kiti cha enzi.
Tuulizane swali. Uliza huyo mwenzako, yako yanafikaga mbinguni?
Yako yanafika mbinguni.
Muulize tena, yako yanafikaga mbinguni?
Yako yafika mbinguni.
Muulize tena, yako yanafikaga mbinguni?
Yako yafika mbinguni.
Unajua ni vizuri tuangalie hapo.
Aha.
Oh yes.
Tusicomplain kuhusu maombi. Maana labda unasema Mungu ajibu maombi yako na kumbe hayafiki.
Kumbe afiki.
Hayafikagi. Maandiko inasema na yale maombi yameombwa na watu wangapi? Mgonjwa na wazee wawili wa kanisa.
Yes. Na wazee wa kanisa.
Alafu ndani yao Kuna utakatifu na imani.
Yes. Yes.
Unaona wakiwa tu hapo.
Yes.
Hapo tu dakika 15.
Amen.
Maombi yamefika mbinguni.
Yamefika.
Naye Jehova anasema okay, na apone. Hebu soma.
Apone.
Naye inaendelea kusema, naye Bwana atamuinua.
Naye Mungu anamuinua namna gani?
Bwana atamuinua.
Kwa sababu tayari maombi yamefika mbinguni.
Ameomba. Oh, yes.
Maombi yamefika mbinguni.
Yamefika Oh yes.
Hapo ndio wazee wanaondoka.
Amen.
Inabaki huyo mtu na Mungu.
Amen. Shughulikiwa na Mungu.
Naye Mungu akiwa mbinguni anamuinua sawasawa na maombi yaliyoombwa.
Yes. Amen. Yes.
Halo.
Hello.
Kuna mwenzako muulize, uko na rafiki anaweza kuombea maombi afike mbinguni?
Umeona rafiki anakuombea maombi afike mbinguni.
Ndũmũrie wĩna mũrata ũngĩkũhoera mahoya makinya matu-inĩ?
Umeona rafiki anaweza kuombea maombi afike mbinguni?
Arakwĩra atĩa? Taigui, ona ndangĩmenyania.
Ashikanishi.
Na no korwo mathiĩte kũnene nĩ ha Karioko.
Labda akienda mbali anafika Kariakoo.
Ha Ndagurĩti.
Hapa Dagoretti.
Kĩandutu. No makinyaga.
Hapo ndio anafika maombi.
Alafu nahisi kusema hajibu Hao hajibu
Yes. Hajibu maombi yangu.
Maombi.
Maombi. Baada ya dakika 15.
Yes.
Hapo ndio tunaona.
Amen.
Oh my God, kuja Derek. Huyu mtu mwenye kuombewa.
Yes. Amen. Oh yes.
Huyu mtu mwenye kuombewa hakukuwa na nguvu.
Yes. Eh.
Sema amina.
Amina.
Hata alikuwa anaonekana kama mtu anafanya nini?
Ni dhaifu.
Kama mtu hana nguvu.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Lakini maombi yatakapofika mbinguni, maandiko inasema naye Jehova atamuinua.
Oh yes. Amen. Amina.
Yaani atamutoa kwenye kitanda cha magonjwa.
Yes. Yes.
Atamutoa.
Katika kitanda cha magonjwa.
Cha magonjwa.
Haya, Bwana atamuinua.
Amen.
Yes.
Anainuliwa akiwa juu?
Hapana.
Hivyo magonjwa yalikuwa yamemfikisha wapi?
Chini.
Chini.
Yes.
Lakini wakati wazee aidha wako hapo ama wameondoka.
Waliomba. Yes. Yes.
Maombi yakifika mbinguni,
Oh,
Yes.
naye Jehova maandiko inasema ana
yanajibiwa. Anayajibu.
Oh, yes.
Muinua.
ana.
Muinua.
Hapo ndio watu walikuwa wamesema, huyo mahali amefika, huyo ni wetu na Mungu.
Yes. Yes. Yes.
Mahali sasa amefika, tuko na wasiwasi wa kupigiwa simu na daktari.
Ni wetu na Mungu. Yes.
Haleluya.
Hallelujah.
Yaani wanaogopa, maana waliacha mtu kiwa mahali mahututi.
Yes. Akiwa mahututi.
Baada ya siku mbili, Yorutaga
Amen. Ameni kĩara-inĩ kĩa mahuti, ũkamwambararia
nĩguo marĩ
anĩre na nene
wewe Ngai.
na ndũhana mũndũ.
Fikisha hapo. Na ujue wakati maandiko inasema ni nani mgonjwa katikati wenyu?
Yes. Aha.
Maandiko isemi kuhusu magonjwa ya sukari tu.
Hapana.
Ai, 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 ai.
Gonjwa lolote.
Hii Kenya 90% watu ni wagonjwa.
Kabisa.
Watu ni wagonjwa. Na sio kugojeka tu kwa kukunywa madawa. Maisha yao imegojeka.
Yamegojeka.
Biashara zao zimegojeka.
Zimegojeka.
Ndoa nyingi ziko ICU.
Kabisa.
Ndoa nyingi.
Siko ICU.
Uga amen.
Amina.
Ha. Ha. Ũraigua mũnene anĩrĩra
Kisikia mkubwa anasema ati kuanzia leo
atĩ kuma ũmũthĩ mũndũ wothe ũnogetio nĩ mũka kana mũrũme
mtu aliyechokeshwa na mmewe ama mkewe Apeleke kwa chifu asubuhi, kesho asubuhi.
arokie rũciũ gwa cibũ. Ngĩkwĩre jamu ĩrĩa ĩngĩkorwo kuo.
Ile jamu inaweza kuwepo.
Angĩ makururĩtio na ngũnia.
Mwingine amebebwa na gunia.
O mũndũ atwara wake kĩ?
Apeleke kwa chifu.
Mĩciĩ mĩingĩ nĩ mĩrwaru.
Ndoa nyingi zimegonjeka.
Uga amen.
Amen.
Hau rĩu nĩho ũngĩkora.
Hapo ndipo utapata.
Haro.
Halo.
Hau nĩho ũngĩkora nginya atungatĩri.
Unapata mpaka wachungaji, mpaka wafalme Wamepeleka kwa chifu.
Nginya athamaki. Na merwo matware kwao. Rĩu hĩndĩ ĩyo maratwara gwa cibũ, cibũ ndarĩ kuo tondũ nake nĩatwarire mũka gwa cibũ ũcio.
Chifu hata pia yeye hayuko kwa kuwa amepeleka wake pale.
Onake nĩatwarire mũka gwĩ kĩ?
Ameleta mke wake kwa chifu.
Atwara kuo agakora ũcio nake ndarĩ kuo.
Anapata tena yule hayuko.
Aroretie wake gwa cibũ.
Anapeleka wake kwa chifu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Hivyo maandiko haiongei kuhusu ugonjwa wa kulala hospitalini.
Hapana.
Watu ni wagonjwa.
Yes.
Lakini maandiko inasema basi kule kuomba Kwa imani naye Jehova atakuingilia na atamuinua.
Kwa imani. Yes.
Hapo ndio unaona ya kwamba mtu maisha yake yameharibika kabisa.
Amen.
Kabisa na kuomba 20.
Sana.
Baada ya wiki moja ohete Tanita karani, mũtũrĩre wake wĩkĩte atĩa?
Maisha yake yameharibika.
Ĩ nĩ ũkaigua ithe nĩarakũria nĩ kwangĩona nyũmba ya four bedroom.
Ni wapi anaweza pata nyumba?
Kamũria he nĩ ma ũkaigua na ũyũ aga gwĩtĩkia ũguo nĩma nĩndetĩkia depression nĩ ĩkuo gĩa biũ.
Hakika kweli nimeamini kwamba depression.
Amini huyo mtu anaweza kuwa amebarikiwa kiwango hiyo.
Aha.
Na ũhoro wa Ngai tigana naguo.
Lakini neno la Mungu achana nalo.
Na usiwahi ingilia maisha ya mtu anajua siri ya magoti.
Yes, na Mungu. Yes.
Maana leo kunaweza kuwa kumekauka, lakini kesho mambo yanabadilika.
Hey. Yes. Kutakuwa sawa. Amina.
Amen.
Ah.
Usimuingilie mtu anajua siri ya maombi.
Oh yes.
Usicheze na mtu kama huyo.
Oh yes.
Amen.
Halo.
Hello.
Leo anaomba chakula.
Yes.
Anaomba nini?
Chakula.
Chakula.
Kesho utapata ya kwamba akiwa
Aha.
Anapeana.
arũgamĩte handũ nĩ kũheana araheana.
Amesimama mahali ni kupeana, anapeana.
Wangai gũtirĩ dustbin ya gũikia mahoya marĩa matheru, mahoyo hoyaga wĩ gũkũ thĩ ti wĩra wa ũrutaga.
Maria
Ithĩrio nĩ arĩ mere kwa Ngai gũtirĩ dustbin.
Kwa Mungu hakuna dustbin.
Gũtirĩ kĩ?
Hakuna dustbin.
Thomera rĩngĩ.
Inasema pale 15, naye Bwana atamuinua.
Aha. Naye Bwana
Atamuinua.
Atamuinua.
sema amina.
Amen.
Hii natangaza kama mtume na kama nabii wa Bwana.
Yes. Yes.
Yale maombi tunaomba leo, kila aliye chini Bwana akamuinue.
Amina. Yes. Amen.
Bwana akamuinue.
Yes.
Piga kelele.
Jesus.
Oh yes.
Oh yes.
Yale maombi tunaomba hapa.
Amina.
Sema amina.
Amen.
Kila aliyekanyagiwa chini, kila aliyesahaulika, Bwana
Yes. Afunguliwe.
Akamuinue.
Atamuinua.
atamuinua.
Amen.
Amina.
Bwana
Atamuinua.
Akamuinue.
salimia watatu, waambie Bwana akakuinue.
Bwana akakuinue.
Bwana akakuinue.
Mwambie Bwana akakuinue.
Bwana akuinue.
Bwana akakuinue.
Utakie mambo mazuri, mwambie Bwana
Bwana
Bwana akakuinue.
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 Oh yes.
Yes.
Oh yes. Luka 3 mstari wa 21.
Inasema baada ya watu wote kubatizwa,
Baada ya watu wote kubatizwa,
Yesu naye akabatizwa.
Yesu naye akabatizwa.
Naye alipokuwa akiomba,
Alipokuwa akiomba, asante.
Akiomba.
Oh yes. Salimia mwenzako, mwambie maombi yanafungua mbingu.
Maombi yanafungua
Maombi yanafungua
Mwambie
mbingu.
mbingu.
maombi yanafungua mbingu.
Maombi yanafungua mbingu.
Maombi yanafungua mbingu.
Hapa tunaona watu wamebatizwa, maelfu
Aha.
Ya maelfu.
ya watu wengi,
Kweli.
Aha.
lakini wakati wanabatizwa mbingu
Aha.
Inafunguka.
imenyamaza kimya, watu wote maelfu, lakini kuna mtu mmoja alipowekwa ndani
Yes. Amen. Yes. Ya maji
Ya maji zikafunguka.
mbingu
ikafunguka.
Bado hujanipata vizuri. Soma tena John.
Inasema pale 21, baada ya watu wote kubatizwa,
Aha. Baada ya watu wote kubatizwa,
Yesu naye akabatizwa.
kwanza fikisha hapo, hawa watu wote wamebatizwa. Kuna mahali umesikia mbingu imezungumza?
Hapana.
Kuna mahali Roho Mtakatifu ameshuka?
Hapana.
Kuna mahali Roho wa Bwana ameshuka kushuhudia?
Ah ah.
Watu wote walipokwisha kubatizwa, aha,
Amen.
Yesu naye akabatizwa.
Yesu naye, yani
Akabatizwa
Akabatizwa
wakati anabatizwa bado akiwa ndani Oh yes.
ya maji.
Yesu akajua kuna jambo linapaswa kufanyika na bado halijafanyika.
Inena. Oh yes. Halijafanyika.
Yesu alipowekwa kwa maji, maandiko inasema alipotoka kwa maji akaanza kuomba.
Yes. Amen. Amina.
Kwa nini Yesu anachukua ubatizo huu kama sio ubatizo wa kawaida?
Yes. Oh yes.
Wale wengine wote walifurahia wakibatizwa na Yohana, na ndiposa hakuna mahali waliomba.
Yes. Yes. Yes.
Lakini Yesu akiwa ndani ya maombi ama akiwa ndani ya maji akaanza
Akaomba. Yes.
Kuomba
Maombi.
na alipokuwa anaomba, maandiko inasema mbingu.
Amen. Yes.
likafunguka.
Zikafunguka.
Tuulizane swali, mbingu zilifunguliwa na ubatizo ama zilifunguliwa na maombi?
Yes.
Maombi.
Maombi.
Hivyo hata wale watu wengine walipobatizwa, kama wangeomba, mbingu bado
Yes. Yes.
ingefunguka.
zingefunguka.
Yafunguka tu.
Lakini kwa sababu Walibatizwa maana walikuwa na ile tamaa ya kuwekwa kwa maji.
Yes. Oh yes. Amina.
Hivyo walichukua ubatizo kama wa kawaida.
Wa kawaida. Yes.
Sema amina.
Amen.
Yes. Yesu akiwa ndani ya maji akaanza kuomba.
Amen. Oh yes.
Akaanza kufanya nini?
Kuomba.
Kuomba.
Itathoma rĩngĩ John.
Inasema pale 21, baada ya watu wote kubatizwa, Yesu naye akabatizwa.
Aha.
Naye alipokuwa akiomba,
Alipokuwa akiomba akiwa ndani ya maji.
Akiomba ya maji.
Sema amina.
Yes. Amen.
Hivyo ni kumaanisha hakuna mahali hauwezi ukaombea na mbingu zifunguke.
Yes. Yes.
Hata wale wanasema wako Qatar, hata wale wanasema wako Dubai, hata ndani ya choo unaweza ukaomba na mbingu
Yes. Yes. Wataomba na wasikiwe. Ifunguke.
Zitafunguka.
Oh yes.
zifunguke. Kuna wale wanasema ya kwamba sinaga nafasi, hata wakati unafanya hiyo kazi omba.
Mbingu itafunguka.
Andiko inasema Ana alikuwa anaomba kimoyomoyo,
Yes.
maana hakuwa na nguvu ya kutoa sauti.
Sauti, yes.
Andiko inasema midomo yake ilikuwa inatetemeka tetemeka, maana alikuwa anaomba kimoyomoyo.
Kama ya mlevi.
Yes.
Yes.
Lakini bado maombi yake yaliguza Mungu.
Yes.
Yalifika mbinguni.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usiseme mahali umeajiriwa na kazi unayofanya haikuruhusu kuomba, omba.
Yes. Yes. Oh yes.
Haria hothe ũrĩ hoya.
Popote ulipo omba.
Hapa tunaona Yesu anaomba akiwa ndani ya nini?
Ya maji.
Maji.
Ndani ya Ndani ya maji.
Maji.
Na wengine ni wakati wamejianika kule wakauke, maana wametoka Kathina mokonjere wametoka Lakini Yesu Yesu anaomba.
Ndani ya maji. Ndani ya maji. anaomba. Oh yes.
Anaambia Mungu, Ngai nĩngwenda ũmenyage atĩ nĩngenagio mũno nĩwe.
Bwana nafurahia na wewe.
Na sasa tayari nimekwisha kubatizwa.
Yes.
Maana yake sasa nimezaliwa tena.
Nimefanywa upya.
Nimekuwa kiumbe kipya.
Oh yes.
Bwana sitaweza bila wewe.
Yes.
Bwana nisaidie.
Yes.
Alipokuwa naomba, mbingu zikafunguka.
Yes. Funguka. Yes.
Haleluya.
Yes. Jesus.
Na sio kufunguka tu.
Aha.
Roho Mtakatifu Akashuka.
akashuka juu yake. Amen.
Ungetamani sana kunena kwa ndimi.
Aha.
Ungetamani sana kuongozwa na Roho wa Bwana.
Aha.
Pray continuous.
Oh yes.
Omba kila wakati.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Amen.
Ukitaka dhamiri yako iwe hai.
Yes.
Iwe tu hai.
Amen.
Yaani inakuongelesha, inakukanya kitu.
Kabisa.
Nasikia kuambia kwamba hiyo chakula usikule.
Iko na sumu.
Gari inakuja.
Yes.
Dhamiri inakuambia usiingie hiyo gari. Ukilazimisha inakusumbua, karibu inakuchezea kawimbo. Naambia dere hapana, hapana. Dere.
Wacha nishuke.
Simamisha. Kushuka. Gari hata ifiki pale. Maana dhamiri
Imekaa.
Iko hai.
Dhamiri iko hai.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Dhamiri Dhamiri inakontroliwa na Roho wa Mungu.
iko hai.
Oh yes.
Halo.
Hello.
Hello.
Kuna dhamiri inaweza kuambia kwamba usisalimie huyo mtu. Na sio kumaanisha uko na maringo. Ah. Igana mũndũ ũcio hata akikuambia habari yako achana yeye.
Amen.
Maana ndani yake kumejaa kisirani.
Kabisa.
Akikupa mkono mwire iganira ta ngũrino cia tene.
Kabisa.
Iganira.
Kabisa. Tosheka.
Sema amen.
Amen.
Na sio maringo.
Yes.
Ni dhamiri inafanya kazi.
Kabisa.
Kuna simu unaweza pigiwa useme ya kwamba eno hata ikilia kama mtoto.
Siichukui.
Sitachukua. Hata ikilia kama Sitachukua.
mtoto. Yes.
Dhamiri nakuambia usichukue.
Yes.
Maana kumbe ni simu imejaa kisirani ya kukuharibia siku.
Ya kuharibu siku.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Oh hallelujah.
Hallelujah.
Kuanzia leo.
Yes.
Maombi yenu hayatakuwa ya kawaida tena.
Amen. Oh yes.
Maombi yako hayatakuwa ya kawaida tena.
Amina. Oh yes.
Na kuanzia leo nataka nikuhakikishie, utakapobisha mlango, mlango utafunguka.
Amina. Yes.
Piga kelele.
Oh yes.
Hiyo mwenzako ondoa shaka.
Ondoa shaka.
Ondoa shaka.
Ondoa Aha.
shaka.
Inasema baada ya watu wote kubatizwa, Yesu akabatizwa.
Aha. Yes.
Naye alipokuwa akiomba, mbingu zilifunguka.
Aha.
Mbingu zilifanya nini?
Zilifunguka.
Na kwa sababu Mungu hawezi akanituma bure.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Hii na inena nikiwa nabii ya kwamba hii wiki ya kuanzia kesho, sema amina.
Amen.
Kuna watu watafungukiwa na mbingu.
Amen.
Unaposema amina, hata ukiwa mbali, nasema hii wiki ya kuanzia kesho, haleluya.
Jesus.
Sema mbingu zinifungukie.
Mbingu inifungukie.
Mbingu zinifungukie.
Sema kwa sauti, mbingu
Mbingu
Mbingu inifungukie.
zinifungukie.
zinifungukie.
Wacha nione wale wanatamani kufungukiwa na mbingu.
Hallelujah.
Oh, hallelujah.
Amina.
Hallelujah.
Alafu nasikia nitabiri tena.
Oh yes.
Aha.
Hebu soma hapo.
Inasema, na baada ya watu wote kubatizwa,
Oh yes. Aha.
Aha.
Yesu naye akabatizwa.
Aha.
Naye alipokuwa akiomba.
Alafu kuna kitu tumesikizana.
Hallelujah.
Mbingu hazikufunguka kwa sababu ya kubatizwa.
Yes. Hey.
Kama mbingu zilifunguka kwa sababu ya maombi, yale maombi tunaomba leo, mbingu zikafunguka, mbingu za mafanikio, mbingu, nasema mbingu za maendeleo zikafunguke.
Yes. Hey. Amina. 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 Yes. Oh yes.
Inua mikono, sema mbingu
Mbingu
Mbingu inifungukie.
zinifungukie.
zinifungukie.
Sikia hii, mbingu hazikufunguka kwa sababu ya wingi wa maji, lakini mbingu zilifunguka
Oh yes. Oh yes.
Aha.
kwa sababu ya maombi.
Amen.
Nikipata kibali mbele ya Jehova Mungu na connect imani yako, unaposema amina, mbingu zikufungukie.
Yes. Oh yes. The name of Jesus. Amen. Oh yes.
Nasema mbingu, nasema mbingu, mbingu za Bwana.
Yes. Amen. Zinifungukie.
Haleluya!
Hallelujah.
Nasema mbingu.
Oh yes.
Inifungukie.
Hata wengine naambiwa haitafika kesho.
Oh yes.
Amina.
Mbingu zinafunguka leo, zinafunguka leo.
Jesus. Oh yes.
Amina.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Alafu situulizane swali,
Yes.
Aha.
mbingu zikifunguka, jambo la kwanza linafanyika.
Oh yes. Yes.
Oh yes, Roho Mtakatifu anashuka.
Amen. Anashuka. Oh yes.
Hivyo namtukuza Mungu Baba,
Amen.
Aha.
maana yeyote yuko na imani ya kutosha.
Yes.
Mbingu ayayaya, ni yeye alisema msikate tamaa, maana ni kuondoka naondoka, nitakapoondoka sitawaacha kama yatima.
Jesus. Amina. Yes. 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 Amen. Yatima. Oh yes.
Hii maisha ya kukaa kama yatima, inua mikono, sema ikome, sema ikome.
Ishindwe sana. Ikome. Ikome. In the name of Jesus.
Alisema atakapoondoka, sema amina.
Yes. Amen.
Sikia ufunuo mwingine, anasema hata tuacha kama yatima.
Oh Jesus. Yes. Oh yes.
Naika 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 naika, Beriuda beriuda.
Jesus. Jesus. Jesus.
Halafu anasema ndipo msaidizi wenyu atakaposhuka.
Hey. Yes. Hey. Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah.
Mbingu zitakapofunguka, msaada wa kwetu unashuka, msaada wa kwetu.
Hey. Hallelujah. Unashuka.
Inua mkono, sema nataka msaada wa mbingu.
Nataka msaada wa mbingu.
Nataka msaada wa mbingu.
Sema nataka msaada wa mbingu.
Nataka msaada wa mbingu.
Nataka msaada wa mbingu.
Bwana Yesu asifiwe.
Aha.
Na sijui kama kuna watu wana connect. Sijui kama kuna watu wana connect.
Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Sema amina.
Amen.
Amina.
Hivyo kuanzia leo,
Aha.
Yes.
hebu sikia hii na ukumbuke, sio mfano peke yake napeana.
Oh yes.
Yes.
Hapana.
Halo,
Halo.
Hello.
Mfalme William Samoei Ruto
Aha.
Yes.
yuko na watoto, yuko na mtoto wake wa msichana
Eh.
Kweli.
Eh.
anaitwa nani?
Charlene.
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 Yes.
Sema amina.
Amen.
Charlene akiwa kwa barabara, hata akipendezwa na umbwa,
Yes.
Kweli.
Eh.
aichukue aiweke kwa gari lake.
Yes.
Sema amina.
Amina.
Atakapofika pale kwenye gate,
Oh yes. Aha.
Yes.
sema amina.
Amina.
It is doesn't matter.
Yes.
Eh!
Oh yes.
Ndani ya gari amebeba wazimu, amebeba umbwa.
Eh. Yes.
Kile lazima kifanyike, lazima mlango utafunguliwa.
Yes. Ufunguliwe. Oh yes.
Hey.
Hallelujah.
Sikia sasa, kuanzia leo tugukinya no saba, maana Roho wa Bwana
Yes. Amina. Tufike na ushujaa.
Oh yes.
atashuka juu yetu.
Amen.
Nasema Roho wa Bwana, haleluya.
Oh yes. Hallelujah. Ushujaa.
Hivyo kuanzia leo
Oh my.
Kuanzia leo.
maisha ya kukaa, oh yes,
Maisha ya kukaa.
Yes.
maisha ya kukaa kama yatima, kama mjane, haleluya.
Maisha ya kukaa. Yes. Oh yes. Hallelujah. Eh, maisha ya kulialia.
Sema amina.
Amen.
Amina.
Halo, wakati mwingine ni vizuri kuitanishwa na Bwana Yesu.
Hello.
Aha.
Yes.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana tukiwa ndani yake, akiwa ametubeba, kwa sababu yeye ni mtoto wa baba, milango yote pale State House, kuna gate A, kuna gate B, kuna gate C, hata gate D.
Yes. Eh. Yes. Oh yes. Inafunguka. Yeah. Inafunguka. Eh. Yes. Oh yes. Yes.
Sema amina.
Hallelujah.
Hawezi Madirisha ili wanajeshi watazame kama amebeba wazimu.
Eh. Eh. Yes.
Kila wanajua hii ni gari ya mtoto wa mfalme.
Eh. Yes. Ya mtoto. Amen.
Haleluya!
Hallelujah. Yes.
Tukibebwa na Roho wa Bwana, sema amina.
Yes. Amen.
Milango yote tunapita.
Yes.
Nasema milango yote tukibebwa.
Hallelujah. Yes.
Haleluya!
Hallelujah. Jesus.
Oh yes.
Inua mikono, sema niongozwe na Roho wa Bwana.
Niongozwe na Roho wa Bwana.
Sema niongozwe na Roho wa Mungu.
Niongozwe
Na Roho wa Bwana.
Na Roho wa Mungu.
Halo?
Hello.
Ati hata kama amebeba mbwa.
Oh yes.
Aha.
Sema amina.
Amina.
Amen.
Atafunguliwa maswali mengine baadaye.
Kweli.
Baadaye.
Sema amen.
Amen.
Na sisi kuna kule tunaendaga.
Aha.
Yes.
Ni kuria kuria tuthiaga.
Kuna mahali huwa tunaelekea.
Wakati mwingi wametuzuilia.
Yes.
Lakini kuanzia leo Roho wa Bwana anatubeba.
Yes.
Amen.
Roho wa Bwana anatubeba.
Yes.
Haleluya.
Jesus.
Roho wa Bwana
Anatubeba.
Hey. Jesus.
Alafu kitu kingine, alipokuwa akiondoka, haleluya, anawaambia basi msifadhaike,
Hey. Yes. Hallelujah. Hey. Yes.
Aha.
Mioyoni mwenu.
maana namuachia atakaye msaidia.
Hey. Amen.
Kuna mambo umejaribu miaka mingi na imeshindikana.
Yes. Yes. Yes.
Roho wa Bwana atakapokushukia yote yanawezekana, yote yanawezekana, yote yanawezekana.
Amina. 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 Jesus. Jesus.
Inua mikono, sema yote yanawezekana.
Yote yanawezekana.
Yote yanawezekana.
Sema yote yanawezekana.
Yote yanawezekana.
Yote yanawezekana.
Haleluya.
Amen.
Oh yes.
Hizo ndio faida za kufungukiwa na mbingu.
Hey, ya maombi. Oh, na mbingu. Oh yes.
Haleluya.
Amina.
Hallelujah.
Alafu kitu kingine,
Yes.
Aha.
oh yes, aliposhuka
Oh yes.
Aha.
Amen.
hakushuka kwa njia isiyoonekana.
Aha.
Kweli.
Yes.
Alishuka na njia hata
Yes.
Inaonekana.
wazimu, hata mlevi,
Wanaona. Waliona.
Anaona.
hata adui yake
Waliona.
Anaona.
waliona ameshuka.
Yes.
Oh yes.
Ile neema unaipokea hata wasiokupenda.
Amen. Yes.
Haleluya!
Hallelujah. Napokea kwa jina la Yesu.
Kila kibali unakipokea
Amina.
Napokea kwa jina la Yesu.
hakitajificha tena.
Oh yes.
Amen.
Inua mikono, sema napokea kibali.
Pokea kibali.
Napokea kibali.
Sema napokea kibali.
Napokea kibali.
Pokea kibali.
Oh yes.
Ay, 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 ay.
Eh. Eh.
Ya kusema tumebarikiwa na baraka ionekani,
Eh. Ah,
Aha.
hiyo imepitwa na wakati.
tumekataa hiyo.
Kweli.
Imepitwa na wakati.
Halo.
Yes.
Hata watu wale walinungunika, anajifanyaga ona vile amekuja amechelewa.
Aha. Aha.
Kuna watu hawakupendi.
Oh yes.
Muone.
Lazima
Sema amina.
Amen.
Mambo ni mawili,
wataongea tu.
Aha.
Yes.
wakupende
Eh,
Oh yes.
ama wajinyonge.
wasinipende.
Oh yes.
Eh.
Halo,
Hello.
Hello.
wakupende
Oh yes.
Yes.
ama wajinyonge.
Kweli.
Oh my God.
Sema amina.
Amen.
Amina.
Roho Mtakatifu akafanya nini?
Akashuka.
Edodome John.
Amen.
Inasema pale 22.
Aha.
Roho Mtakatifu akashuka juu yake kwa umbo kama la ua.
Yes.
Sikia, alishuka, watu wote,
Aha. Kama umbo.
Wakamwona.
Muona.
hata wale walikuwa wamekataa kubatizwa,
Yes.
Wakamuona.
waganga na wachawi
Eh.
Eh.
na wale wanamiliki masaitani
Oh yes.
Yes.
walikataa kubatizwa.
Kweli.
Eh.
Uzuri aliposhuka,
Oh yes, walimuona.
Aha. Oh yes.
watu wote walisema
Oh yes.
Kweli.
ukweli ni ya kwamba kumebatizwa watu wengi,
Amina.
Eh.
lakini huyu wa mwisho.
Oh yes.
Oh yes, haleluya.
Yes. Amen.
Jesus.
Ukweli ni ya kwamba mmezaliwa wengi,
Amen.
Aha.
lakini baraka yako ni ya kitofauti.
Yes.
Amina.
Neema unayoipokea,
Yes.
Oh yes.
piga kelele. Ukweli ni ya kwamba leo tuko wengi sana,
Yes. Kweli.
Yes.
lakini neema inaposhuka ishuki watu wote.
Hapana.
Atemauga gati, tumeona watu wote wamebatizwa.
Ti wanasema nini?
Kweli.
Yes.
Hai, lakini huyu wa mwisho,
Ai, lakini huyu
Aha.
huyu wa nini?
Huyu
wa mwisho.
Waliachwa wakiona, wakiona na mdomo.
Yes. Na mdomo.
Aha.
Sema amina.
Amina.
Halo, maandiko inasema Roho wa Mungu alishuka
Aha.
Yes.
kwa umbo wa jiwa.
Amen.
Kweli.
Alafu sio hivyo tu.
Eh.
Yes.
Oh yes,
Amina.
Hallelujah.
ndani ya mbingu kulisikika sauti.
Oh yes. Yes.
Eh!
Yes.
Mbingu isinyamaze tena.
Amina.
Hapana.
Nasema kuanzia leo mbingu isinyamaze tena.
Eh. Amina.
Inua mikono, sema mbingu
Mbingu.
Mbingu.
Isinyamaze tena.
Usinyamaze tena.
Usinyamaze tena.
Nani anasema mbingu isinyamaze tena?
Mbingu isinyamaze tena.
Amina.
Amen.
Aha.
Inaendelea kusema, Roho Mtakatifu akashuka juu yake
Aha.
Aha.
Yes.
kwa umbo kama la ua,
Aha.
Aha.
nayo sauti kutoka.
Naomba Mungu atutetee.
Amina.
Yes.
Na kuanzia leo
Amen.
Eh.
tupunguze maneno.
Yes.
Amina.
Tupunguze maneno.
Yes.
Tupunguze maneno.
Amina.
Jesus.
Maana Roho wa Bwana aliyetumbeba atasema kwa niaba yetu.
Amen. Amen. Oh yes.
Amina.
Nasema atazungumza
Amen. Kwa ajili yetu.
Kwa niaba ya kwetu.
Oh yes.
kwa niaba yetu. Yale maswali watakuwa nayo, Roho wa Mungu atajibu.
Aha. Oh yes.
Atajibu.
Sema amina.
Amina.
Amen.
Na kuanzia leo
Aha.
Yes.
usipoteze wakati wako na mambo nothing.
Ukijitetea. Yes.
Kweli.
Usipoteze wakati wako kwa mambo ya kujitetea.
Kweli.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Amina.
Wakisema wewe ni muganga, waambie sawa.
Eh.
Sawa.
Sawa.
Nĩ hĩndĩ ũramenyire.
Eh. Aha.
Nĩ hĩndĩ ũramenyire.
Eh.
Yes. Ukisikia wamekuita mchawi,
Kweli.
Yes.
waambie haya, kwani haukuwaji unajua?
Kwani hujui?
Eh?
Ndokoragwo
Haukwangi
Ndio umechelewa.
ũĩ. Sema amina.
Amen.
Amina.
Halo.
Halo.
Wakisema uko na mimba waambie sawa.
Oh yes.
Wakisema ulitoa waambie sawa. Wakikuita malaya waambie sawa. Haleluya.
Aya, aya, aya.
Wamechelewa.
Usipoteze muda wako kwa watu ambao hawana akili.
Yes.
Kweli.
Andiko inasema ya kwamba basi tusijali na wanavyotujali ama wanavyotuwaza, maana yeye Simba wa Yuda
Yes. Yes.
Anatuwaza.
Yes.
mawazo anayo.
Tuwaza ni mawazo mema.
Oh yes.
Sasa unataka Mungu akuwaze mema na mwanadamu hiyo mema atoe wapi?
Atoe wapi?
Ati akuwaze mazuri wanadamu tutiikaranagia nao nĩ kwagĩra.
Eguo.
Hatukai nao kwa kuwa ni wazuri.
Nĩ arĩa tũtangĩikara na nyamũ iria ciĩ mĩting'oe.
Ni vile hatuwezi kaa na wanyama.
Uga amen.
Amen.
Amina.
Mũndũ
Mtu.
Kambuni nyingĩ ininĩtwo nĩ andũ.
Eguo.
Kampuni nyingi zimemalizwa na watu.
Iroto nyingĩ ininĩtwo nĩ andũ.
Ndoto nyingi zimeharibiwa na watu.
Kanitha nyingĩ ininĩtwo nĩ andũ.
Kanisa nyingi zimeharibiwa na watu.
Mĩciĩ mĩingĩ ininĩtwo nĩ andũ.
Ndoa nyingi zimeharibiwa na watu.
Mũndũ tigana nake.
Mtu achana na yeye.
Ĩtĩkia Ngai.
Amini Mungu.
Amen.
Wakiongea sana kile kinapaswa kukusumbua.
Yes.
Mbingu inasema nini?
Amen.
Ah, hiyo ndio shughuli.
Igũrũ narĩo rĩrauga atĩ.
Mbingu naye yasema nini?
Halo?
Halo.
Ũgakora narĩo igũrũ rĩgwetereire.
Unapata nao mbingu ya kungoja.
Rĩrakwĩra ũka.
Sema njoo.
Amen.
Na Yesu akamwambia Petero, njoo.
Yes, njoo.
Petero akatoka ndani ya merikabu akapita juu ya maji.
Amen. Katembea juu ya maji. Amen.
Oh, haleluya.
Hallelujah.
Kama Yesu anakuambia njoo, chana na kelele ya masaitani.
Yes. Amen.
Lekia John.
Nayo sauti kutoka mbinguni ikasema,
Amen.
Sauti kutoka
Mbingu.
mbinguni.
sema amina.
Amen.
Amina.
Naomba kuanzia leo
Yes.
Amina.
utembee kwa sauti ya mbingu.
Amen.
Naombea kanisa la Bwana
Amen.
Amina.
kuanzia leo, tembea.
Yes. Amen.
Tuthie Gĩkũyũ kairĩtu.
Ũhoro mwega ũrĩa wandĩkirwo nĩ Luka mũrango wa 3 mũhari-inĩ wa 21.
Aha.
Hĩndĩ ĩrĩa andũ othe marĩkirie kũbatithio, onake Jesũ nĩabatithirio, na rĩrĩa ahoyaga, igũrũ rĩkĩhingũka.
Aha. Nĩguo.
22.
Aha.
Nake Roho Mũtheru agĩikũrũka, akĩũmba igũrũ rĩake arĩ na mwĩrĩ wahanaga ta wa ndutura.
Yes. Aha.
Naguo mũgambo ũkiuma igũrũ ũkiuga atĩrĩ, ũyũ nĩwe mũrũ wakwa ũrĩa nyendete, na nĩngenaga mũno nĩwe.
Aha. Aha.
Mũgambo ũkiuga atĩa?
Sauti ikasema nini?
Oi.
Aha.
Naguo mũgambo ũkiuma igũrũ ũkiuga atĩrĩ,
Mũgambo ũrauma kũ?
Sauti inatoka wapi?
Igũrũ.
Hebu nitazame.
Amen.
Chokeshwa na sauti za wanadamu, kama sio ya mbingu,
Yes. Ya wanadamu.
Aha.
Yes.
kama sio
Ya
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 mbingu.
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 Wachana nayo.
Sema amina.
Amen.
Amina.
Ati sasa unakwazwa kwa safari ya mbinguni kwa sababu ya maneno ya watu wawili.
Aha.
Unatoka kwa kanisa kwa sababu watu walikuongelea.
Aha.
Unaacha Mungu kwa sababu ya masengenyo. Ati watu wanasema. Sema amina.
Amen.
Amina.
Yes, ati watu wanasema. Inafanya mpaka uache wokovu.
Aha.
Oya guoko igũrũ uge kũroaga gũtuĩka ũguo thĩinĩ wakwa.
Kũroaga gũtuĩka ũguo thĩinĩ wakwa.
Kusiwe hivyo ndani yangu.
Yohana 10 mstari wa 9.
Inasema, mimi ndimi mlango, mtu akiingia kwa mimi ataokoka.
Aha. Aha. Salimia watu wawili waambie Yesu ndiye mlango.
Yesu
Yesu ndiye
Yesu ndiye mlango.
ndiye mlango.
mlango.
Sema amina.
Amen.
Hivyo ukiwa ndani Ya Yesu.
Aha.
Sema amina.
Amina.
Utapata vyote.
Kweli.
Maana Yesu ndiye njia. Yesu ndiye mlango.
Amen.
Aha.
Mimi ndimi mlango, mtu akiingia kwa mimi ataokoka, ataingia na kutoka, naye atapata na kutoka
Aha. Ataingia bila kuulizwa unaenda wapi, umechelewa wapi, na unatoka wapi.
Yes.
Yes.
Aha.
Naye atapata malisho.
Sema amen. Atapata nini?
Amina.
Malisho.
Malisho.
Aha.
Mstari wa 10, mwizi haji ila
Kinya hau tuthie Gikuyu.
Ũhoro mwega ũrĩa wandĩkirwo nĩ Johana.
Geithĩria andũ erĩ mere ndakwĩra wamũkĩre mũrango.
Pokea mlango.
Ndakwĩra pokea mlango.
Mwĩre nĩ ndakwĩra wamũkĩre mũrango.
Pokea mlango.
Pokea mlango.
Pokea mlango.
Mwĩre amũkĩre mũrango
Pokea
Pokea mlango
wa maũndũ mega.
mlango wa mambo mazuri.
Oh, hallelujah.
Amen.
Aha.
Ũhoro mwega ũrĩa wandĩkirwo nĩ Johana mũrango wa 10 mũhari-inĩ wa 9. Niĩ nĩ niĩ kĩhingo, ũrĩa wothe ũtonyagĩra harĩ niĩ nĩakahonoka, agatonyaga na akoima.
Agatonyaga.
na akaima.
na akoima.
Tũkũrĩkia na kĩambĩrĩria 30:21. Genesis 30:21.
Kitabu ni cha Mwanzo 30:21.
Aha.
Inasema, baadaye akamzaa mtoto wa kike akamuita Dina.
Yes. Aha. Yes.
Mstari wa 22, ndipo Mungu akamkumbuka Raheli.
Aha. Aha.
Ndipo Mungu akamkumbuka nani?
Akakumbuka Raheli.
Raheli.
Salimia watu watano waambie Mungu akukumbuke.
Mungu akukumbuke.
Mungu akukumbuke.
Nasema salimia watu watano waambie Mungu akukumbuke.
Mungu
Mungu
Jameni,
akukumbuke.
akukumbuke.
kutii ni bora kuliko kutoa dhabihu.
Toa dhabihu.
Mungu
Amina.
Salimia watu watano waambie Mungu
akukumbuke. Mungu
Mungu
akukumbuke.
Mungu
akukumbuke.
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 Amen.
Oh yes.
Watamani kukumbukwa na Mungu.
Kumbuke. Amina.
Amina.
Oh yes.
Oh yes.
Aha.
Akasikia maombi yake.
Sikia akafanya nini?
Akasikia
Na leo
Akasikia maombi yake.
maombi yake.
kuna maombi yanafika mbinguni.
Yes.
Leo kuna maombi yanajibiwa.
Amen.
Nasema leo
Kuna maombi
Kuna maombi yanajibiwa. Amen.
kumbuka, siri ni maombi.
Amina.
Siri
Ya maombi.
ya maombi.
siri.
Ya maombi.
Ya maombi.
Hivyo Mungu akamkumbuka,
Raheli
Akasikia maombi yake.
akasikia
Maombi yake.
maombi yake,
maombi yake,
Na akafungua tumbo lake.
akafanya nini?
akafungua tumbo lake.
Akafungua tumbo lake.
Raheli alifunguliwa tumbo. Leo sio tumbo yako peke yake nataka ifunguke, hata milango ya mafanikio naomba ikakufungukia.
Hapana. Amina.
Nasema milango ya biashara, milango ya ndoa, milango ya kwenda ng'ambo.
Yes. Amen.
Oh yes,
Amina.
Yes.
milango ikafunguke
Amina.
Kwa jina la Yesu.
Oh yes.
Oh hallelujah.
Amina.
Hallelujah.
Amen.
Amina.
Hallelujah.
Oh yes.
Amina.
Hallelujah.
Oh yes.
Amina.
Milango.
Yes.
Ikafunguka.
Ikanifungukia.
Sema amina.
Amen.
Amina.
Na leo kuna mtu anafunguka.
Oh yes.
Aha.
Raheli tumbo ya kwake ilikuwa imefungwa.
Yes.
Baba aliposikia maombi
Yes.
Amina.
alifungua tumbo yake.
Amen.
Leo sio tumbo peke yake inafunguliwa, hata nyota yako inafunguka, maisha yako yanafunguka.
Yes. Amen. Amen.
Amina.
Piga kelele.
Oh yes.
Cokera rĩngĩ.
Inasema pale 22, ndipo Mungu akamkumbuka Raheli, akasikia maombi yake.
Aha. Yes. Oh yes.
Geithĩria andũ erĩ mere Ngai aigue ihoya rĩaku.
Ngai hoya rĩaku.
Mungu asikie maombi yako.
Andũ erĩ mere Ngai aigue ihoya rĩaku.
Mungu akasikia ombi lako.
Mungu asikie maombi yako.
Aha.
Ndipo Mungu akamkumbuka Raheli, akasikia maombi yake
Aha.
Aha.
na akafungua tumbo lake.
Aha.
Akafungua
Tumbo lake.
Tumbo lake.
Raheli ni tumbo ilifunguka.
Kweli.
Sema amina.
Amen.
Amina.
Nami natangaza milango yote
Oh yes.
Yes.
iliyofungwa na adui
Amen.
Amina.
ifunguke.
Amina.
Amen.
Kifungua ni maombi.
Yes.
Oh yes, narudia, kila milango ya kwako
Amina.
Amen.
Amina.
iliyofungwa na adui nasema ifunguke.
Amina. Amina.
Bwana akaifungue.
Amina.
Nasema milango.
Amina.
Ifunguke. Oh yes.
Alafu nikwambie,
Hallelujah.
Aha.
kuna watu wako na milango mingi ila ilifungwa na hata hawajui wako nayo.
Oh yes. Kweli.
Kuna watu wanapaswa kuwa Amerika lakini hata hawajawahi ota hiyo, maana mlango wao wa kwenda ng'ambo ulifungwa.
Aha. Ulifungwa. Umae.
Sema amina.
Amen.
Kwa mafuta ya kiunabii,
Yes.
Amina.
milango inayojulikana
Amen.
Amina.
na isiyojulikana, milango ya kwako uliozaliwa nayo ikafungwa na wachawi,
Amina. Amina.
Ifunguliwe.
nasema ifunguke.
Ifunguke.
Amina ya kwanza, amina ya pili, amina ya tatu, milango
Amen. Amen.
Oh yes.
Ifunguke.
Ifunguke.
ifunguke. Oh yes.
Hebu nikondolee macho.
Yes.
Kunaye mwanadamu yuko hapa na mwingine analitazama.
Eh.
Aha.
Ni mlango tu mmoja utafunguka.
Aha.
Kweli.
Maisha ya aibu
Ifike mwisho.
Amina, ifike mwisho.
ayaambie kwa heri.
Oh yes.
Amen.
Mlango tu moja,
Oh yes.
Aha.
mlango moja,
Oh.
Amen.
mbingu ikuheshimishe.
Oh yes.
Amina.
Hayayayaya.
Yes. Amen.
Hata sio milango mingi.
Moja tu.
Kuna mtu yuko hapa, ni mlango tu mmoja
Oh yes.
Aha.
Amen.
utafunguka, watu wapatwe na mshangao
Amina. Oh yes.
Amina.
kusema hatuamini.
Oh yes.
Hey.
Kumbe palikuwa na mlango
Aha.
Yes.
ukafungwa
Hey.
Eh.
na nyanya yao na babu yao, lakini leo nabii ametumwa,
Kweli. Eh.
Amina.
Amina.
nasema kila mlango.
Ifungu.
Haleluya!
Amen.
Hallelujah. Oh yes.
Oh yes.
Ngai auga handũ hagĩe njĩra
Mungu akisema mahali pawe na njia,
Agie njĩra.
nĩ kũgĩa hagĩaga njĩra.
Oh yes.
panakuwa na njia.
Kuna milango mingi lakini watu hawajui,
Kweli.
Yes.
hawajui.
Kweli.
Sema amina.
Amen.
Amina.
Nami nimetumwa nilete ufunuo,
Oh yes.
Amina.
na hapa ndio natangaza.
Oh yes.
Amen.
Aidha ulizaliwa na mlango wa neema.
Eh.
Amina.
Mtu wa kwanza aliyekuja kukupokea kutoka hospitalini
Oh yes.
Eh.
akawa na majini na masaitani, akafunga akazuilia mlango wako.
Amina. Amina.
Leo by fire by force, nasema kila mlango.
Yes. By force.
Amina.
Amen.
Eh.
Amina.
Andũ aingĩ nĩ kwagĩrwo magĩirwo kĩhoto.
Watu wengine wakakosewa haki.
Nĩguo.
Wakati alizaliwa kuna watu walijitokeza,
Aha.
Yes.
wanaleta kuni, wengine wanaleta maziwa,
Eh.
Kweli.
wanakuja hapa kwa nyimbo.
Yes.
Mwana ndanyitagwo moko matheri.
Yes.
Halo, mlango ulikuwa mkubwa, wakaufunga.
Hello. Yes. Kabisa.
Tathikĩrĩria, ndatangatha
Eh.
Natangaza.
operation ya matu-inĩ
Amina.
Amina.
yambĩrĩria ndagĩka ĩno.
Amina.
Mahali panapaswa kuwa na mlango
Amina.
Oh yes.
Kuwa na mlango.
na mapevungika,
Yes.
Amen.
mlango utengenezeke.
Amina.
Nasema mlango, nasema mlango.
Amina.
Amina.
Amen.
Jesus.
Utengenezeke.
Tainĩ ũcio ngĩmwĩra mũrango ũmwe,
Mlango mmoja,
Mlango moja, aibu
gĩconoko gĩkinye mũico.
aibu ifike mwisho.
ifike mwisho.
Thoma John.
Inasema ikiendelea 23, akapata mimba na akamzaa mwana na kusema, Mungu ameniondolea aibu yangu.
Aha. Aha. Yes. Aha.
Na kufanya na kusema Mungu amefanya nini?
Amemuondolea aibu.
Ameniondolea aibu.
Oh yes.
Amen.
Ibada ya leo.
Amen.
Amina.
Yes.
Halo.
Hello.
Halo.
Ngai tondũ ndũmire kũrĩ andũ aya.
Nĩguo.
Oh yes.
Ibada ya leo nimeidedicate.
Amen.
Amina.
Kila mwanadamu aliye hapa apokee muujiza
Yes.
Amina.
Amina.
wa kumuondolea aibu,
Aibu.
Amina.
Amen.
wa kumuondolea aibu.
Oh yes.
Amina.
Na unaposema amina,
Amen.
Amen.
mlango unafunguka.
Amen.
Amina.
Unaposema amina,
Yes.
Amina.
inua mikono, sema haleluya.
Oh yes.
Hallelujah.
Hallelujah.
Mlango wa kukuondolea aibu
Oh yes. Yes.
Amen.
ukufungukie.
Oh yes.
Akasema nini?
Akasema, Mungu ameniondolea aibu yangu.
Aha. Aha.
Sikia, hiyo ndio maombi
Amen.
Ya Raheli.
ya mwisho wa mwezi wa 4.
Amina.
Amina.
Hallelujah.
Oh yes.
Sema amina.
Amen.
Kabla tuvuke mwezi wa 5 na wa 6,
Yes.
Amina.
naona wana wa Israeli wakisema,
Oh yes.
Yes.
Hallelujah.
Jehova ameniondolea aibu,
Amina.
Amina.
aibu iliyonikodolea macho.
Amina.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Aibu iliyonitazama Baba ameniondolea.
Yes. Amina.
Amina.
Tuthiĩ Gĩkũyũ tũrĩki.
Ibuku-inĩ rĩa Kĩambĩrĩria 30 mũhari-inĩ wa 21.
Aha. Yes.
Thutha ũcio agĩciara mũirĩtu na akĩmũtua Dina.
Aha. Nĩguo.
22.
Aha.
Thutha ũcio Ngai akĩririkana Rakeli.
Yes.
Agĩka atĩa?
Akĩmũririkana.
Uga amen.
Amina.
Amina.
Na tondũ Ngai nĩaiguaga ciugo ciakwa,
Kwa Mungu sikia maneno yangu.
Nĩguo.
ndahoya Ngai amũndirikanĩre inyuothe.
Naomba Mungu awakumbuke nyote.
Amina.
Baba amũndirikanĩre.
Bwana
Amina.
Ngai ũrĩa wanjĩtirie amũririkane.
wanikumbuke nyinyi wote. Bwana aliyeniita wakumbuke.
Amina.
Baba,
Amen.
Eh.
ndirikanĩra andũ aya
Amina.
Amina.
na arĩa maranyona marĩ kũnene,
Amina.
Amina.
ona arĩa thĩinĩ wa TikTok.
Amina.
Amina.
Baba,
Amina.
Eni.
ndirikanĩra ciana ici.
Oh yes.
Amina.
Aha,
Thutha ũcio Ngai akĩririkana Rakeli, akĩigua ihoya rĩake.
Aha. Nĩguo.
akĩigua kĩ?
Ihoya rĩake.
Ihoya rĩaku rĩrohutia Ngai.
Amina.
Amina.
Ihoya rĩaku
Oh yes.
Amen.
rĩrohutia Ngai.
Amen.
Amina.
Oh yes.
Amen.
Oh yes.
Oh yes.
Mungu alikumbuka matendo yake ya huruma.
Mungu alikumbuka ukarimu wake?
Hapana.
Mungu alikumbuka nyimbo alizomwimbia?
Hapana.
Mungu alifanya nini? Mungu alikumbuka na akasikia maombi yake. Aha.
Thutha ũcio Ngai akĩririkana Rakeli, akĩmũigua na akĩigua ihoya rĩake, na akĩhingũra nda yake.
Akĩhingũra kĩ?
Nda yake.
Ĩra ũcio ũngĩ nĩ wahingũka.
Kafungua tumbo Umefunguka.
Mwĩre nĩ wahingũka.
Umefunguka.
Ta mwĩre na wĩtĩkio nĩ wahingũka.
Umefunguka.
Mwĩre wa nyina nĩ wahingũka.
Wa mami. Umefunguka.
Wĩra waku nĩ wahingũka.
Kazi yako
Biashara yaku nĩ yahingũka.
Imefunguka.
Mũciĩ waku, ciana ciaku, bengi yaku nĩ yahingũka.
Yako. Watoto wako. Banki ya kwako Imefunguka.
Aha.
Thutha ũcio Ngai akĩririkana Rakeli, akĩmũigua na akĩigua ihoya rĩake, akĩhingũra nda yake, nake akĩgĩa nda na agĩciara kahĩĩ.
Aha. Aha. Yes. Aha.
Aha.
Akiuga atĩrĩ,
Ũguo haha gũtirĩ thata.
Hapa hakuna tasa.
Ndauga ũkagĩa wĩra we.
Nasema upate kazi.
Ndauga ũgatonga.
Ukatajirike.
Ndauga ũkagĩa na indo.
Uwe na vitu.
Ndauga ũthiĩ ũhone. Indo cigwĩtĩkĩre. Haleluya.
Hallelujah.
Aha.
Oh yes.
Nake akĩgĩa nda na agĩciara kahĩĩ, akiuga atĩrĩ, Ngai nĩanjehereirie thoni.
Aha.
Ngai nĩanjehereirie thoni.
Bwana ameniondolea
Amina.
Na akanjehereria gĩconoko.
aibu. Na akaniondolea aibu.
Amina.
Ndahũra mũhũri.
Natia muhuri.
Ngai nĩakwehereria thoni.
Mungu amekuondolea aibu.
Na nĩakwehereria gĩconoko.
Na amekuondolea Mungu amekuondolea aibu.
Ngai akwehereria thoni. Na akwehereria gĩconoko.
Na akuondolea kuaibishwa.
Na neno litaendelea.
Itaendelea.
Amen.
Ngai nĩngũgũtĩĩa na ngũcokerie ngatho.
Amen.
Thengi nĩ tondũ wa ciugo ciaku cia bata na cia goro iria watwĩra thiri ya kũhingũra matu-inĩ
Amen.
Amen.
nĩ mahoya.
Amen.
Asanti kwa kutupa ufunuo.
Amen.
Umetuambia siri ya kwanza ya kusababisha mbingu zifunguke ni maombi na imani ya kutosha.
Yes. Amen. Oh yes. Amen.
Rathima ciugo ciaku Ngai no cirũmĩrĩre
Yes. Amen.
Yesu.
nĩgetha ikinyanĩre.
Oh yes.
Ta ũrĩa waiguĩrĩire Rakeli tha ũkĩhingũra nda yake na gĩconoko gĩgĩkinya mũico.
Amen. Oh yes. Amen.
Ndahoya ũhingũrĩre mũndũ wothe wĩ haha mũrango wa gwĩtĩkĩrĩka na wa gũtoria mũtũrĩre wa thoni ũkinye mũico.
Yes. Oh yes. Amen. Amina.
Wale wamenyosha mikono wakajiunganisha na neno lako, Baba wa mbinguni likawatendee na kuwafanikisha hata wakiwa mbali, wabariki na uwahudumie kwa jina la Yesu.
Yes. Yes. Amen. Oh yes. Yes. Amen.
Amen.
Lifuate neno lako ukalithibitishe.
Amen. Oh yes.
Sema amina nzuri.
Amina.
Nĩgetha.